Ala.
Ni ngapi kwanza?
Eh?
Obinna, ndio niliona wakesa wetu wa mkono hapa.
Acha utulie nione.
Wewe tuache mimi niambie ni pesa ngapi?
Mimi sijashika hata currency ya nje hii.
Si usome imeandikwa hapo, kwani hukusoma? Some Kartelo kupange.
United States Senate.
Eh?
Hii hata hii ionekana. Acha nishike.
Si utulie, tulia, acha nikuonyeshe.
Si usome mimi nikinini.
Hii ni
Mnatafuta Simba.
Kwani nani hayuko hapa nani?
iangalio yangu hii nini? Kwani inaangaliwa ngoje sasa ukitaka kuipima kaa iko sawa.
Tafuta Simba.
Nani Jomo Kenyatta hayuko tena kwa hii nini? Tumregeshe tu anipe pesa zangu.
Weka kwa light, angalia.
Akupatie juu sasa hata utaanza wapi?
Hajaandikwa Central Bank of Kenya.
Kwanza Jomo Kenyatta hayuko hapa.
Oh, Kenyatta yuko. Huyu ni nani?
Huyu ni Abraham Lincoln.
Huyu ni Pope Francis.
Huyu ni Pope hadi. Si huyu hadi Olaye na Olaye anakaa Pope.
Oh my God.
100. Sasa hii conversion sijui dola moja.
Hii ni so. Hii ni so moja.
Sionekane sasa.
Sasa tena unashika zote kwani wamepea wewe?
Mbona mimi nashuku Kartelo?
Hebu acha nipige nazo.
Hapana.
Wacha tuzihesabu.
Cheki.
Ikipotea we
Acha nipige nazo mboto. Hadi mimi sijakula mboto. Acha nikule mboto.
Kartelo.
Acha basi nishtue hapa hivi mbogi status.
Ni sawa.
Wacha nipige mboto alafu nisunde status.
ukipiga unatumiwa.
Ni sawa Kartelo.
Awo, kula tatu, kula utatu, kula utatu za murasta ni aje?
Oh. Ni aje, ni aje. Niko fiti.
Rada gani uko best?
Mi nang'ang'ana na hii kitu. Nilipatiwa ka phone cover from Phone World.
Oh, hii ni
Hii ni ile ambayo unaona unaishikilia hivi. Check.
na sasa wase watapo sasa hapa umewapiga 10-0 unacheki?
Hii tapo haiendi because hata hii nikiwa nini?
Juu unajua unakuwa ukibanja hivi na tenje una
Hii haiendi. Walinipea cover ingine noma hapo. Watafona. Niko mpaka na stand. Cheki maneno.
Iko hadi na stand unaweza, oh, ukitaka kuocha hapo kinini hapo unaweza
Unaekelea hapo hivyo kama ka TV.
kama kambulu hapo.
Ndio hiyo sasa.
Aka bachelor akipata si mambo imekuwa shwari.
Mbona bachelor kibata?
Si bachelor uhitaji, unajua bachelor, unajua sasa zile umepata saa kushoto ndio unaanzanga show. Lakini sasa ukiwa peke yako unatosheka tu na kenye uko nayo, uko na ka tablet hapo una kanashikia tu hapo mtaani tu uki.
Ndio hiyo sasa. So naweza weka hapo niweke hivi. Ehe.
So hii cover sasa, hii cover hata cover ni foldable.
Na wakaweka screen protector ndani na nje. Mimi sikujua ndani unaweza weka screen protector.
Ala.
Walai.
Simu nayo wenyewe hadi inanichanganya walai.
Leta nakuona sana.
Hii kwanza hii nayo sasa, hii nayo sasa ndio nimekemba sasa hapa. Hii nayo sasa hapa utakuwa wanori hapa mtakuwa mmewaeka at bay.
Kartelo, wacha tamaa. Na kuona.
Iko best lakini
Wewe usipoteze kazi juu ya simu Kartelo.
Unajua pia hiyo tenje inaweza kuwa pia nayo wadhi yake. Inaweza kushikilia before upate kazi.
Munez, kaeni rada na Kartelo, asiharibu kazi juu ya simu, nimemuona sana.
Mnaweza hata mnaweza usimtegemee. Mnaweza siku hizi tumekuwa mnaweza mimi muitianga nini saa zile yako free. Sina muitianga maskodi huko mtaani.
Munez anaingia squad
Ai, si mimi muitianga maskodi si azi kukiwa na ngori kakiwa kamehusu.
za kupiga watu nini?
Unaona kama juzi hapo si mtopsha kuna nani alikuwa amekata landi alikuwa amekata na vitu zake. Ati juu ya rent, juu ya rias za miezi mbili. Ai, tuliingia huko na Munez na akasababisha. Juu saa chief alikuwa amekataa kutusaidia sasa unaweza tukaona sasa acha Munez ni mwitianga tu squad huko mbaya.
So Munez ndiye awasaidie. So Munez sasa amekuwa gun for hire.
Hawezi kuchapia.
But ulikuwaje?
Mimi niko best bana.
Mother's Day?
Mother's Day imekuwa fiti. Tulicelebrate wa mama venye inafaa.
Manzi, happy Mother's Day to all the mothers out there.
Bana.
Let's say all the present mothers out there. Because kuna pia kuna wamama wengine. Hau.
Ai, kuna mokoro wengine pia mwaki.
Leo nilikuwa napiga story na Dapaman. Akanambia that alikuwa amefungwa jela. So nikamwambia ati ulifungwa jela ati yeye. Ati sijui step mother. Nikasema ah. Nikamwambia kuja Obinna Show Live. So today after this I'm going to do Obinna Show Live with Dapaman.
About akiwa mfungwa. Unajua wafungwa ni binadamu.
Akiwa ni binadamu kazi hizi man.
Alafu sasa by the time ina air on Wednesday mtakuwa mshaona hiyo part. So kuna wamama si wazuri.
Mtakuwa mshai kemba. Kuna mama si wafiti man.
Yes, yeah. But pia kuna wale wazuri mazee. Mkoro wako alikuwa fiti?
Mimi mokoro wangu alikuwa ngafiti isipokuwa kavita kidogo nako alikuwa ananiguza wo.
Pap pap. Alikupanguza panguza.
Alikuwa ananipanguza panguza, lakini na mimi pia nilikuwa kichwa mbaya, so mimi sina mambo hiyo nayo alifanya alicheza kieju pia kulea Morio pia si rahisi, unaona?
Okay.
Alikuwa ananionanga wo. Kwanza nilikuwa najuanga wo yake, sasa nilikuwa najua sasa amefika climax. Nikiumwa mgongo. Nilikuwa sikia ameniweka, ameniingia, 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 ameniingia. Nikisikia hapa hivi nimeumwa hapa hivi mgongo ndio najua sasa imefika sasa climax sasa.
Imefika. Toka siaka.
Sasa ndio ana breathe out. Shwa.
Kwani ulikuwa unafanya nini wewe?
Mimi sikuwa na mambo, mimi sikuwa tina na makesi noma noma hivyo sana. Isipokuwa sasa tu shule.
Ati kuonwa mpaka mgongo yume. Alikudino kama mahindi. But happy Mother's Day to all the mothers out there.
Happy Mother's Day bana.
You're doing an amazing job and of course we love you. Yeah.
Mkoro mimi nakutambua mbaya sana.
Yeah.
Jo.
Yeah, iko chonjo.
Na wamama?
Dapperman,
Wamama pia si ni hiyo category. Na by the way kwanza wamabuda waachenge. Unajua mimi naonanga wanaume wengine wako na ufala sana. Wana complain ati wamama ati wanapatiwa attention sana. Ati oh wamama wako na Mother's Day, sijui wako na Women's Day. Wewe mwanaume unataka kucelebrate sasa kwa nini sasa ati kutengwe siku ati ni yako wewe kama mwanaume. Mwanaume unafaa kujicelebrate every day. Ukipata chance we hiyo ni siku yako, sawa?
Oh, hapo umejiredeem.
Ukipata chance any day any time.
Karibu ni kuingie makahasho.
Ai hapana, lakini unajua wanaume, wacha nikwambie, saa hii unapumzika siku moja, unapata financially hesabu yako imeharibika for 3 years.
What do you mean?
Alafu mnataka ati saa hii ati upatiwe ati siku, ati mpatiwe ati siku ya kuwa celebrate.
Okay.
Nchi itarudi nyuma bana.
So we celebrate anytime kupata nafasi nayo nayo.
Tusishindane na magushodo, tusishindane na madem.
Okay.
Hizo ni sikukuu ni zao hata.
Sawa.
Christmas hata ni yao, Valentine's ni yao, Easter hata ni yao.
New Year ni yao.
Hata Eid Mubarak ni yao.
Okay. Okay.
Sisi tunajicelebrate kila mahali unapata chance.
Okay. Sasa tumekupata. So happy, tuseme Father's Day ama Men's Day is any day.
Happy men's every happy your day.
Happy your day. Jipange nayo.
Daily ni sikukuu bana.
Sasa hapa man utachungulia mpaka saa ngapi? Unajisikia kuchungulia mpaka saa ngapi? Wafungwa ni binadamu.
Eh?
Ni aje?
Vipi sana man?
Mimi sikujua jamaa alikuwa jela bwana. Kumbe kuna tu behavior tu ingine.
Ai, ndio hata nimesikia amenigotea leo ndio hata ndio nimeanza ku notice ndio nikaanza ku join the dots. Huh?
Kuna tu behavior tu ingine. Yenye tu behavior tu watu wafungwa.
Mumeamua aje? Mumeamua aje?
Ana to
Mumeamua aje?
Karibu, karibu.
convict.
Karibu. Leo uko mpaka na notebook rada.
Nilikaba, unajua kukaba?
Kama nini?
Watakuambia comment section. Kukaba.
Wapi huko?
Watakuambia tu kukaba ni sasa wanakuja kuchukua hesabu ya jela. Kaba. Yeah.
Oh.
Roll call, register.
Ile kujishika hivi.
Ndio hiyo. Saa 12.
Tutapiga huko Obinna Show live. Ni nini mwenye anataka kusikia hii story ya huyu jamaa kwa jela,
Okay.
Bana.
watch episode yake Obinna Show live.
Sio huyu jamaa. Si ulisema mimi ni Dapper Man.
Bana.
Sorry guys. Story ya Dapper Man.
Bas.
Yeah.
My story.
Okay.
Uko aje?
Hayo story ilinifanya manze hadi sasa hii nipatana na kushodo manze lazima ID.
Niko fiti.
Ushafika huko?
Mi sijaendanga pia huko saa, sijafikanga huko.
Obize, uko aje?
Yeah. Niko fiti.
Kartelo, uko best?
Mi niko best bana, rada.
Ah, mi niko best. We? Obinna nakwambia aje? Wacha kwanza ni kuappreciate. Unaona siku ya Kamba Festival? Endelea kupiga hapo gumzo ati kama ngome ya Divine.
Sasa nimefanya nini?
Sasa unafaa unasikiliza tu yani hivyo.
Okay. Okay. Okay.
Sio we leta kitabu yangu iko na michango zangu bana.
Ah, rada sutulie na oh.
Iko na michango. We tulia, acha ikae huko.
Sawa.
We pia siku hizi nimeanza kukosa kuamini kama mdozi.
Aya,
First of all, I want to take this opportunity to appreciate you as Obize, Obinna. Kamba Festival nilikuja juu yako, wale makastoma ulinipea, nilikuwa na wadeliver vizuri sana, lakini si alikuwa huko?
kwani alikuwa na magushodo?
Ah, hapana, sio Gushodo.
Ah.
Ule kwani nani mwingine unaweza deliver? Kwani kuna mgeni
Yani alikuwa anasema unataka kuishia Dapperman akapo na ndudi akufikishe.
Oh, si kejani ulikuwa unawapeleka.
Hapana wewe, hapana, sio kejani. Obizi unajua siku hizi ana change.
Anabadilika.
Anatoka kwa kupenda magushodo, sasa siku hizi anapenda watoto.
Oh,
Analea, yeah. So Obizi
Sasa lakini
Okay, that sounds off. Umeniambia first ninyamaze, but that sounds very off.
ulikuwa umenyamaza juu nimesema.
Si uliniambia ninyamaze, but that sounds very off. What do you mean?
Siku hizi ni mzazi yani, siku hizi hapendi magushodo, siku hizi ni mzazi.
Unapenda
Ah, wewe umejuaje sipendi magushodo?
lakini bado anapenda watoto. Eh?
So siwezi kuwa mzazi na nipende magushodo?
Nisichome Obize.
Si ndio? Kwani huwezi penda watoto na upende watoto?
Unakumbuka ule mwenye sasa kuna gushodo wako aliniachia nini? Hii.
Nini?
Alisema unilipe ama nibaki naye.
Inakukaa fiti.
Umesikia? So by the
Ah, na ako na kibao sasa hata akikuachia hata labda hata unajua ni mgani.
Hata sijui.
Hata ana rada ya yeye kwa saa hiyo unaweza jinini.
Wewe bora imekubamba.
Weka imekubamba.
Eh.
in another way, bosi, kuna mtu aliniambia unasema watu wa Senke tunakuanga waongo na chenye tumeambiwa lazima tufikishe. Wakati nimebeba ule msee nikimtoa Kamba Fest tuma saa 9 usiku hapo hivyo, msee amekazana tu na mastori za yani story, story after story, story after story. I was like, hey, huyu jamaa anamaanisha nini? Sema ati sijui oh, ambia Obinna mara oh, anunue kamera aache kuhaya kamera. Nimefikisha ujumbe.
Okay.
Kitu ingine alinipigisha hivyo story mpaka mimi si mswa Senke, nimebeba
Sasa ni mzee wa Senke ama ni
Yaani amebeba customer kwa senke, customer
customer
Mna
anamwambia ninunue kamera.
kamera wache kuhaya.
Na
Ilikuwa ile story ya yani una reduce price ya kulipa kama mlikuwa mmeelewana tu, so sasa msana kupigia story mpaka mkifika anakupea sasa wewe una
Eh. Okay.
Oh, anatengeneza uhusiano mkiwa juu ya nduthi, ndio mkifika saa nyinyi
Sawa.
sasa usikii msaa amenipigia story mpaka akafika hiyo point, nikaudhika, nikasema sasa huyu hakunilipa.
mabeste anaweza ku
Ah, iko sawa, so I will buy.
Atabai kama umefuatilia kuwatch atabai.
Ndaacha kuhaya. Ndaacha kuhaya.
Alafu sasa
Kamba Festival was amazing. The organizers of Kamba Festival, that was dope. I had an amazing time there.
lakini Obinna wewe unatekanga watu ba.
Bro.
Umeingia stage baba.
Oh, nimesikia tena kuteka nikashinda.
Nipe, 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 nipe.
Oh,
Ushakuwa mtamu kwa magogols za wenyewe. Kwani wewe ni gushodo una
Atulia, cheza chini. Kwani sasa siwezi nini hizi sample?
Hey, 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 calm down. Ni nini?
Cheza chini.
Wafungwa ni binadamu. Kartelo, nakwambia mashauri wa Kamba.
Walai.
Buda. Unajua hapa online una meeting na 1 2 1 2.
Mi hadi
Ujaenda place ukapata kama 10,000.
wakiwa sasa pamoja.
10,000 of them.
wote wameiva wanakaa hii juice na wote ni yellow.
Na wote bro.
Yellow yellow kama embe.
Hey.
Na
Ay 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 ay.
Sasa Obiza alipanda stage.
so
Mtani hadi
Songa huko, songa.
Kamba Festival. Imagine unaona venye dem anakuanga sasa kama ana ovulate. Sasa imagine 10,000 of them at the same time na wana ovulate at the same time.
Ay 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 ay. God.
Na ni hiyo time ndio anaovulate.
Bro, walikuwa na hype kudance kwa uko hivi na unajua anapelekanga hapa na hapa.
Nikuzie Wanapelekana vizuri sana.
Alafu wote wamefurahi. Ni mwendete, mwendete. Unajua nani alitoa Kamba Festival? Dicap maze. Dicap na Omosh na Munez wananiwekea time. Ati oh, we're leaving in the next 15 minutes.
Ati tuna
Baya niliona Munez alikukataza usipige picha.
Ungeambia ende wakalale, wewe una
Wakanitoa bwana.
Waliko.
Ay, ungeambia ende wakazime waachane na
Lakini sasa
Wao kuna
maisha yao.
hawawezi mwacha tena, si tutamulusi.
kidogo because of
Huyu tukimwacha wangemwacha huko.
mimi
Sasa kungekuwa
Hapana, huwezi hapo.
mungeniwacha hapo. Hii kipindi mungefanya leo peke yenu.
story nyingine. Wewe unajua Obiza alipanda stage. Magushodo wote, mashori wote. Obize. Alafu smile kutoa nyoka pangoni. Obi, yani amejuachilia.
Ay ay ay.
Demu amejuachilia.
Bwana, kuna Gushodo alikuja backstage akanikwamilia. Tumeenda kwa parking ako tu hapo.
Hataki
Sasa ulifanyaje?
Bro, si akina Munez wali control.
kukusare.
Sasa ilibidi nimwambie oh, sasa nimechoka, tutafutane kesho nini nini, mpaka nikampatia namba.
Vitu vingine Obize pia unaachia so Moshi ama Munez.
Hakuwa anataka hiyo story, alikuwa amesema hapana.
So unabebea tu Munez unaenda naye alafu
Bas.
Mtu haujui wewe.
Sasa kwa boot Munez nini control.
Ndio hiyo.
But Kamba Festival was amazing. Check out these highlights of Kamba Festival.
Wakamba, eh!
Songo na visa kindu kite umbiki ya filter.
Wangapi wanaamini muthenya umwe Akamba makasumbika?
Maivoya kolokolone. Aha. Olangine tombi ngusyatwikanga. Yei manikata.
Anya vijana na Sandora. Anya Kisumu na
Ladongongitinde manatunda wachini oyokatamara.
Akamba Musa. Nimechoka kuficha.
All right, that was it.
Sasa
Uko najua kuliweza mbaya.
wacha Kamba Festival.
Matenje. Eh.
Wacha
Matenje.
Huko naye zilipotea.
Eh?
Sijui, mi sijui.
Huko
Ah, Matenje nao najua huko na watu wamemrikisha vibaya sana.
No, hawezi sanya tenya Mkamba.
Ah, bana, hapo nao ni ngori.
Yeah, I'm just putting it out there. Kama ulikuwa Kamba Festival na ukapita na simu yenyewe, consider returning it.
Ah, lakini hizo zinakuanga vitisho.
utakuwa maembe
Haya.
Hizo zinakuanga vitisho, na tukiambiwa ati sijui ati kase ati wanaweza ati kubadilisha sijui kwe nini.
Kartelo, wewe utakuwa haya.
Haya.
Tunashinda tumeona kwa news ati unasikia sijui mara kitu hii kuna njaa. Mbona wasibadilishe mawe ikuwe Kiroma kama wanaweza badilisha vitu?
No, si za kubadilisha nini kwe Keroma.
Eh.
Power zao si za Keroma.
Chukua kitu yake ndio uone.
Eh.
Power zao za kufanya kwa hiyo.
Oh, wanaweza kubadilisha wewe ukwe dimanga.
We ngoja, we endelea tu kuchukua simu za wazee.
Wanaitwa tu Kartelo.
Mm.
Kartelo, shida nini?
Ai, lakini mimi ningerisk.
So
Mimi unajua niliambiwa kitu.
Mm.
So apparently Ukambani kuna beef ingine hata ya wasanii mpaka huwezi dance dance style ya mtu mwingine.
Mm.
Ati nilikuwa stage na dance ile ya.
Eh. Eh. Mm.
Nikamwambia hapana,
Ah.
hiyo ni ya wenyewe.
hiyo ni ya mtu mwingine.
Hiyo ni ya mjamaa mwingine.
Utadhoka. Usidance.
Eh.
Sasa sijui na kwa si
Lazima hadi nini hadi labda hadi wamefika hadi kwa ma hairstyle. Labda dread ni za Maimana nani peke yake.
bro. Na nakushow Maima ako na dance style yake, Keno Maria ako na yake, Alex Kasau Katombi ako na yake, nani ako na yake, dance style kusimama kufanya nini, kila mtu ako mpaka like yo,
Eh. Mm. Mm. Akona yake. Eh. Eh.
Wengia pale na yako.
mpaka kwa dance style.
Eh.
Unajua sisi tukiingia kila mtu ako tu kiuno, huyu akiingia kiuno, huyu kiuno, we don't mind.
Eh. Eh, jo. Hiyo yani hakuna uko ati hakuna ati sijui ati
The only thing hawana shida nao ni magushodo.
eh.
Sasa huko ni wengi,
Hakuna ati oh ni gushodo wa huyu.
Ati ni kushodoa huyu.
huko ni wengi. Wakamba nao
Ah, noma.
Fanya mambo yako.
Ah.
mi lazima nitaingia kwa Wakamba huko.
Wewe kwani kutoka na mtu pia wewe?
Sasa si nakwambia waobiza aliniachia, lakini sasa akasema nilipwe ndio. So hii utampea, sijui kama unamjua, alafu unipe zangu.
Chukua tu hii.
So unanisort.
Chukua hii.
Ikue kama malipo. Sasa nitatolerate Kartelo.
Hmm? Nini?
Utaingia ile soko alafu utachange, si ndio?
Ah, ina mambo, si ndio?
And then on Sunday tukafanya Lake Vibes.
Eh. Yeah man.
Bro.
Hii sasa ni
Sasa nilikuwa nakuja hapo.
eh.
Kartelo.
Eh.
Ushai dance kibosi.
Eh?
Unaweza toa kiatu weke pale, udance, alafu urudi upate kiatu.
Eh. Iko tu pale.
Hata simu.
Hata mtu mwenye amejaribu tena songesha tenje.
Haijasonga hadi tenje. Eh.
Mimi kila mtu tenje wameweka tu hapo, unaenda una dance, hakuna jasho, no smelling.
Eh. Walai.
Una dance in
Bro, that place had very good scent.
Eh.
Ilikuwa inanukia fiti.
Eh.
Alafu warembo ni mwa.
Eh.
Alafu mabosi wametulia.
Eh.
Alafu mameza ni maboti. The cheapest alcohol ilikuwa pale ilikuwa ni kale ka champagne.
Eh.
Kako hapo hivyo.
Hiyo ni cheap.
Hiyo ndio ilikuwa the cheapest.
Hiyo ndio ilikuwa cheap.
Hiyo ndio ilikuwa cheap. Zile zingine zilikuwa zimepita hapo.
Kama hiyo ni cheap, wacha tutafute do.
Kwanza hizo mabillboard za hawa hata sio zionangi Eastlando.
Daba maana kukaa chini kwa
Mimi
Eh.
kiti juu hakuenda kununua.
sikuka. Sasa utakaje ukishakaa tu hivi washafika, alafu ndio nakwambia kama ile ni cheap, wacha tusake do.
Eh. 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 Hizi unajua zile matei zenye ni zile tei zenye unakunywanga unalewa tu Miguu.
Bro.
Kichwa iko sawa, unaweza have conversation productive na msee.
Ukiamuka wekwe. Sasa sikia, na ule mwenye alikuwa anazunguka na
Unajua zile mapombe za huko mtaani zinaleweshanga mtu kichwa. Unaona? Wewe hata
ushagonga chang'aa 10 wesa ujielewi.
man, wewe hata hakuna kitu unashikanisha.
Alafu kuna pia demu alikuwa anazunguka na pombe kwa kiuno.
Oh.
Hiyo pia nilijaribu kumuuliza bei,
Eh. Okay.
ilibidi nisikae juu.
Ule wa mashorts.
Sasa
Oh, wa mashot.
Ule ni ule wa mashorts manini.
Ule
ilibidi ni dance tu, uwanja ni mimi juu nikikaa.
Huyu alidance mpaka akaenda.
alidansa hadi ngware.
Bro, but your place, it was amazing and the event was nice.
Eh. Kwa hivyo tungekuja huko na vako zetu za VVIP rooftop.
Wewe. I knew exactly why niliambia kina Omosh.
Alafu mabaunsa, Mabaunsa wachana mnezi.
Eh.
Masuti mtu ni nyeusi amegard, yani huku sasa mnezi akutukwa obi hivi hivi
Unajua kwa nini mimi niliambia kina Omosh Kartelo asikuje kwa hiyo event?
angedundwa juu angetaka nini a risk.
Kartelo ile event
Ah, hiyo na bado ninge represent.
pale watu walikuwa wanaacha simu kwa meza bro, wanaenda kudance, wanarudi wanazipata.
Si ndio sasa inakubalika, si pale ina nini tu.
Ina nini?
Unajua bolo fundi ni mmoja.
Inakubalika tu watu, si hadi mimi ningeacha tu yangu hivyo hivyo tu kwa meza.
Sasa unajua fundi ni mmoja wa Roma ya.
Oja ukienda mahali kuna Waroma unaishi kama Waroma, unaona?
But we ungeishi Kiroma.
Kartelo wewe.
Mkikuwa na vako kama hizi msikue mnaniacha, mnanitaja.
Ungeishi Kiroma, Obinna angeishi Kiroma, angeleta Kiisraeli pale.
Huyu angeleta Kiisraeli.
Kama kungekuwa
Unajua bolo fundi ni mmoja. Yale, kama alikuwa yeye ameacha simu amekuja kudance. Wewe najua ungepita na simu ya wewe Kartelo.
Hakuna tenzi ya mtu mimi ningesafisha.
Check out this one, the highlights from the Lake Vibes. This one was amazing. It was an exclusive event like no other. High-end, chilled, good vibes. Check this out. Yeah, mambo ilikuwa ni kama hayo. So it was a very good weekend.
Ilikuwa vula. Hiyo
Ilikuwa vula.
Sasa simi nikitoka hapo Buda naenda kwangu.
weekend. Wewe umekuwa hizi form zote, kitu inanishangaza, umekuwa hizi form zote na weekend umelala hoi hivyo tu.
Wewe unajua aje?
Eh? Ah, mimi sitasikia mahali ukisema.
Unajua aje?
Mimi nasikia tu kwa riba zako, mimi sisikii mahali ukisema.
Sasa ndio nakuja, ndio nakuja, ndio nakuja.
Oh, sawa.
Unataka kupakua yenye haijaiva. Sasa nikirudi jana nayo mafuriko floods
Must you use an example of food?
bana mafuriko
Usipakwe yenye haijaiva.
Lazima tumie food kama example.
kitu yenye mnafaa mjue tena mimi ni Mluya.
Okay, continue, continue, continue.
Unajua mafuriko.
Mafuriko, mafuriko.
Mafuriko imenitandika
Mafuriko gani?
floods.
Oh, hii ya jana hii. Oh, yeah. By the way, jana kulikuwa na floods noma.
Wewe ilikuwa
Ilikupata?
Sasa hata nimeanza kuchangisha steering yangu ya ndudi hakuna. Ilinibeba mimi ndo ule kwa mtaro. Kuna ile mtaro inakuanga pale hivyo ukitoka pale Jacaranda. Huko kupipe sasa hiyo mimi nimelala hapo. Watu wananipita ndani, mimi ni mlevi. Naambia mimi sio mlevi. Mafuriko ndio imenibeba.
Nduthi uliipata?
Ndio nimepata steering ndio ile huko sasa hata ndio kidogo nachangisha hapa.
Nachangisha steering.
Acha steering kwani acha kutupima wewe. Wewe tafuta njia zingine za kutunini.
Ati steering.
Acha tafuta njia zingine pia za kututoanisha.
Steering ya nduthi.
Ati steering ya nduthi. Kwani nduthi ya kwani ni nini? Kwani ni aina sinajua senke yako?
Ona Kartelo, kama hutaki ona wacha kuconfuse nini network yangu. Kama hutaki kunichangia wacha Obinna achange.
Ai, leo lakini pia unapimana
Hakuna kitu mimi nachanga. Nichangie steering ya nduthi.
Sasa kwani ndudi Obinna ushaipanda ndudi?
eh.
Pikipiki.
Dapa man, sema tu shida ni nini na unatakaje.
Wachana na mambo ya floods, steering ya nduthi.
Sijui unapitia mbali sijui flood sijui.
Sisi si mafala wenye unatuona hivyo.
Jo.
Shida ni nini unatakaje?
Enyewe naye niko mbaya. Niko mbaya.
Ni kuhot. Ah, kamehus, kumehus.
Ni andika chini na to hakuna.
Bila lakini vitu zingine sasa mwanaume mwenza ama mimi ni mwanaume nusu.
Eh? Hapana.
Kama nimekuja na tactic ya steering ya ndudi imekataa. Mkakuja tu mkaniuliza niseme my really problem, nimesema niko pabaya.
Okay.
Mama nyumbani hana unga.
Okay.
Sasa mniokolee tu. Hata nilikuwa nimeshafeka hapa majina Lover Boy 20, Miss V 10 Bob, Boss Lady 35.
Okay. Huwezi imagine fake.
Sasa si ndio uamini.
Ndio tuone hata ni nini?
Unajua nishaichangisha preforma ya nini ya kanisa.
So sasa hii mchango yako wewe ndio wako ndio secretary eh?
Nikashikwa nikadundwa kwanza mcha 2010 35 50. Wewe biza ndio yeye anani mwandika hapa. Hakuwa na marafiki kama hawa.
Ala. Eh? Ala.
Ni ngapi kwanza?
Eh?
Obinna, ndio niliona wakihesabu wetu wa mkono hapa.
Acha utulie nione.
Wewe tuache mimi niambie ni pesa ngapi?
Mimi sijashika hata currency ya nje hii.
Si usome imeandikwa hapo. Kwani hukusoma? Some Kartelo kupange.
United States Senated.
Eh?
Hii hata hii ionekana. Acha nishike.
Si utulie, tulia, acha nikuonyeshe.
Si usome mimi nikinini.
Hii ni
Mnatafuta Simba.
Kwani nani hayuko hapa nani?
iangalio yangu hii nini? Kwani inaangaliwa ngoje sasa ukitaka kuipima kaa iko sawa.
Tafuta Simba.
Nani Jomo Kenyatta hayuko tena kwa hii nini? Tumregeshe tu anipe pesa zangu.
Weka kwa light angalia.
Akupatie juu sasa hata utaanza wapi sasa?
Hajaandikwa Central Bank of Kenya.
Kwanza Jomo Kenyatta hayuko hapa.
Oh, Kenyatta yuko. Huyu ni nani?
Huyu ni Abraham Lincoln.
Huyu ni Pope Francis.
Huyu ni Pope hadi. Si ndio wewe hadi Olaye na Olaye na kaa Pope.
Oh my God.
100. Sasa hii conversion sijui dola moja.
Hii ni so.
Hii ni so moja.
Hii unajua unaweza buy nayo ploti. Walai.
Ana basi si ulete, mbona unaweka kama
Do ukienda uconvert hapa hivi Kenya ina una buy nayo di plot.
Leo nikuulize swali eh.
Tuache.
Sasa
si eti nikipita ndio unipee.
si ukipita nishakupea.
Oshani.
Nataka nikupatie hii ama nikupatie 5,000 cash, unataka gani?
Haya. Ngoja hawa wameuliza mimi.
Nikupee ama nikupatie 5,000 cash?
Nani, kuna mtu aliniambia hii ni 12,000. Nipe tu hii.
Ah.
Lakini sasa wana change wapi?
Utaipeleka wapi? My point exactly. Amekwambia 12,000 ukikuwa Amerika, lakini Kenya
Lakini mimi niko na mjamaa anaweza kubadilishia.
Ngoja, but sinaonanga ukipea Mnezi atanisaidia.
Kufanya aje? Niko na muri anaweza kubadilishia.
Mnezi kweli nani?
Niko na muri anaweza kubadilishia.
Huu niingize Kayole nitarudi.
Siwezi hapana, sikia.
Hakuna Kartelo. Obinna nipe 12,500.
Nikupe 5,000. Leta nikupatie 5,000.
Hii ni 15.
Nani amekwambia? We decide saizi haya. Unajua hata kama ni real ama si real.
Lakini Obinna, hii suti inaweza tembea na dola fake hii.
Mambo ni mingi.
Mungu jamani, sasa bariki wengine. Kwa maisha yangu sijui kama ningeshika dola. Lakini sasa shida ni nitachange wapi dola. Umenibariki ndio, lakini sasa
Mimi nakwambia wewe sasa mimi nakwambia ndakuonyesha choche.
hakuna chocheza Kayole.
Leta nikutumie 5,000. Nakutumia kwa namba yako ile ile.
Obinna leta tu nitachange. Nitachange tu.
Ishaenda nakupatia 5,000.
Hapana. Mkono yenye imechukua tena.
Haya, nakupea 6,000 basi.
Ongeza basi 500.
Okay, 6,500.
Aheri bwana, chenye najua venye kinakuja.
Haya.
Nakumbuka uko na Kartelo.
Hey, maana?
Si ulinionyesha logo.
Si ndio, niweze baisha mnezi.
Tujaribu.
Haya, si namba ni ile ile. 6,500.
Fanya aje?
Ni nini mnafanya?
Eh?
Ni nini?
Ama mimi ni Dwanzi.
Eh?
Haya, namba natuma kwa ile ile.
Iko na fuliza.
Oh, tutume kwa gani?
Tunaambia tume
0713.
Okay. 0713
Kartelo, nakupea 200.
ai, urabe acha hizo.
Kwani ni zako?
Eh?
Ni zako.
Tufikishe basi hadi punch. Kisha hadi punch.
Kartelo, mimi wanibariki alafu
Hakikisha hadi punch. Hata hizo man. Si unajua pia mimi ukore mimi kuokorea.
Kartelo, unajua venye nilihangaika kwa
0713
Ndio hiyo bana.
13 17
Bana bana.
17
9 95
95
93 45 13 17 93 45.
93. Okay.
Ama wanipe tu hiyo dola twende tucheze.
Sinakwambia niko na choche unaweza badilishiwa. Kuna msee fulani?
Watu waone wamenipea dola, mimi nitafika Kayole kweli?
Hapana. Kuna msee si hapo vika yule kuna msee anakuanga na
Hakuna, wacha tu.
Haya.
curio shop.
Sawa.
Unajua curio shop? Anauzianga wazungu.
Ushaeka.
Nishamalizana na wewe. Wewe enda ubuy
Mbona sioni hata?
Wenda uconfirm, fanyaje si uta kwa ile mbana tu bado.
steering ya nini?
Si ndio? Eh? Acha hizo. Kwa ile mbana tu si tuta kula uta, kula
Leo naweza kugonga. Leta.
Ah, pole pole utavunja Kartelo mkono.
yani utanivunja man.
Ama pia unataka.
Wewe unaona Kartelo eh.
Sasa Obinna, Mungu akubariki jo. Mi hata singewahi shika dola na nimeshika imeenda. Sio, acha tu nipe nishike nifike nayo pale alafu yaani nijivunie tu dola tu peke
Ama pige nayo picha.
Nitakupea, utazishika tu, nitakupea usiogope.
yake. Leo.
Eh.
Utakula nayo mboto. Si uchukue.
Nipe mpea ngolo, unajua unakaaje?
Ah, tulia, si upe dola hapo upige nayo mboto kwanza hadi ukange nini.
Unakaa ile sawa, si watupige mboto na dola basi. Roho tu iridhike tu. Picha tu na dola. Picha tu na dola.
Jerry ako wapi? Nani sana kupiga picha? Jerry hayuko.
Simu ni mingi bosi tu.
Si unaona Jerry asha retire.
Picha tu na dola. Aki picha
Nani anakupiga picha?
Awefanyaje?
si ndo hii nini ndole Gochild.
We.
Caleb.
Caleb.
Gochild.
Unaita Caleb Goldchild.
Si anasemanga anasoma Gochild. Mungu wangu nilikufanyia nini?
Eh?
Leo nimeshika dola.
Unakula mboto na ala la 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 la.
Haya, piga nao picha.
Eh?
Alafu sasa
Usifunike, wacha kuweka mkono hivi ifunike.
si hivi.
Wacha ionekane ni dola.
Zile picha za nini za certificate unashika hivi alafu pia mimi napiga.
Hii si certificate.
Hamna simu kali? iPhone?
Si mimi naweza piga dola.
Supeane yako ya kifuniko hii.
Iko sawa, sio amekupiga na hii.
Eh?
Hii ni nini Tecno?
Ndio hii, nani ashakupiga nayo hapa?
Haya.
Kababs.
Ah, ndio hiyo hapo.
Sasa Obinna unatembea na plot.
Sasa ungefanya hivi. Sasa wewe umeenda ukanini, ungefanya hivi.
Sasa si ndio haya.
Unafanyanga hivi, unashika hivi.
Eh.
Shika hivi.
Kartelo, tushika alafu.
Ah, zishike hivyo kwanza, zishike hivyo.
Aje.
Sionekane side.
Sasa tena unashika zote kwani wamepea wewe? Haya.
Mbona mimi nashuku Kartelo?
Hebu acha nipige nazo.
Hapana,
Wacha tuzihesabu.
Cheki.
ikipotea we
Acha nipige nazo mboto. Hadi mimi sijakula mboto.
Ah, Kartelo.
Acha nikule mboto.
Ah, ni sawa.
Acha basi nishtue hapa hivi mboki status. Wacha nipige mboto alafu nisunde status.
tumepiga unatumiwa.
Ni sawa Kartelo.
Fanya aje Kartelo?
Kartelo ni sawa.
Siuite Munez basi ani apige tu amezishika.
Kartelo akiguza tu hivi,
Eh?
Paka mwenyewe anajishuku,
Eh.
hata utaona imeenda aje.
Hapana, hata anipige kama nipigwe kama amenishika.
ajiamini. Obinna, mimi kitu naweza sema
Basi weka kabudai side nisiweze ati kutoka mbio nikipita.
Kartelo kwa unataka kurisk kazi.
Eh.
ni Mungu akubariki.
Okay.
Mali dola zimetoka. Mungu ajaze tu. Ndo one day zikuwe tena dola 2.
Amen. Oh, $2.
Unajua umenisevia nini? Ka wifi kangu. Nusu rent. God bless you.
Kwani rent yako ni pesa ngapi? Oh.
35 na rent. Unga kama Mluya.
Na wifi. Ai.
Obize!
Aya.
Waluya wanaimba. Bas. I'm rapping. Jana nimekuwa pale hivyo, nilikuwa nimeenda kutembelea wale watu mbogi zetu za Zabe.
Okay.
Obize, unasema Wakamba? Sasa kuna Waluya wanachanuka.
Okay.
Wenye wanakam upcoming.
Wanakam upcoming Luya queens. Kuna mwingine alisema akikupata nayo nayo hug. Sasa wacha hug. Kikiss. Anasema ati kwanza hizo lips zake. I was like, kwani nyie kwa mwili ya Obize yote muonangi nywele? Muonangi hata amedunga suit, mnaona tu lips.
Eh.
Takichum. Mwingine anamazia akisema hug ya Mluya, si ndio?
It's fine. Just play the video. It's fine.
Oh, video
The way you're personalizing.
Ana nini sana eh?
wacha sasa.
Wewe, should we call you mister?
Fikisha habari eh?
Mister
Should we call you Mister?
Wewe fikisha habari. Don't personalize the message.
Fikisha kama ni habari unafikisha.
Introduce your video. Mbona unasonga huku?
Eh.
Kartelo, najua niko na simu hapa sasa kidogo. Unaniulizaje should you call me mister?
Unajua nilikuwa jela, so you never know.
Aya, sasa kwanza hapo sasa ndio sasa
Yo!
Bring my angolos, I'm
unaharibu sasa
Yo!
leaving this place now.
hapo ndio sasa unaharibu hapo.
Introduce your video yako.
So wale watu
Mwambie kama kawaida unaendanga mta different.
kama kawaida, kama kawa, nimesema ni hapa kama Angolo.
Piga ngolo.
Yo men, kama kawaida, kama kawa, kama dawa. Dapaman here from Obinna Zabe, tuko hapa hivi na kila siku mtakuwa mnatuambia mnataka nikuje wapi, tupige story, mtuambie venye Zabe inaendelea, Obize anakaanga aje kwa Zabe, kama anakumotivate, kama anakubambanga useme. So last week tumekuwa mahali kiti.
Bazu, umepotea.
Ah, mimi niko best.
Ndio hii group ya Zabe.
Oza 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 oza.
Ah, hii ndio ni ya Zabe.
Ya Zabe.
Zabe walai.
Mambo? Ah, mashauri tuna hug.
Poa. Hey.
Wewe.
Ah, hivyo.
Wewe. Ah, hii ni timu Zabe.
Hey.
Timu Zabe ni mingi Bazu.
Hiyo umetolea pimbogi.
Maze.
Hii timu imeamua kusupport ni Zabe.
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 Na imesema
Wewe.
Bas bas
kwa Zabe.
Wacha fanya bosi.
bas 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 bas.
Hapa leo hawa wanaitwa timu Zabe. Hao ni Waluya wa Nairobi.
Waluya.
Na anasema Zabe imeshika.
Zabe.
Ehe.
Yeah.
Haya.
Bas bas bas. Kwanza Obinna manze. Venye umeshikilia hiyo Zabe manze. Mimi hukutafuta.
Ehe.
Hii timu ya Zabe manze. Watu kutafuta sana na mi kama msanii pia mi nakutafuta, nataka nifike huko.
Wewe ni msanii, wewe ni msanii.
Au sio? Mimi ni msanii, si ndio?
So Obinna bosi, huyu ni msanii. Atakuja kukurapia. So one day one time.
Si ndio? Yeah.
Utafika atakusupport.
Walai.
Kuna maneno kwa madem.
Kwanza mimi.
Yeah.
Ehe.
Turudi.
Unacheki sasa mimi kwanza. Nimesikia ako na birthday hiyo tarehe mwezi wa 6.
Ehe.
Mimi kama girl lazima Obinna na kupea kihug. Kwanza mwenye
Unasema lazima umpe kihug kwa wapi?
Lazima.
Kihug.
Mimi lazima nampe kihug.
Lazima kaingie.
Hata ikiwezekana nampiga kimunju. Walai. Obinna is my crush.
Hiyo tarehe 7 sisi kama Zabe tuko ndani, tuinvite ukose, tutakuja na tuko na zawadi yako.
Yes.
Obi, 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 kimeumana.
Obi, Obi.
Hapa sasa kimeumana. Uko na maneno?
Mimi nikimiti Obinna hug tu kutoka kwa Muluya. Ni feel tu venye naweza feel.
So guys, tarehe 7 guys, tarehe 7 Bosi Obinna ako na, so acha niwaambie.
Yes.
Tarehe 7.
Kidogo Obinna, hii ni surprise. Tuko nayo.
Hiyo tarehe 7 lazima tuwakilishe.
Lazima.
Alafu msikose Zabe. Yes.
Tuko genge. So guys, tunamaliza aje? O mwana wa Nyola.
Wanyo. Wanyola mseta.
O mwana wa Nyola.
Wanyola mseta.
Ekisumwa yudo abe.
Ayuda bebo.
So guys, make sure una subscribe kwa Zabe, alafu Saturday tunakuanga na vipindi refu. Hii ni Team Strong, Team Zabe, tunakutana pale Red Room tarehe 7 mwezi ujao.
Yes.
My mistake ni ya Oga Obinna.
Yes, mwezi Obinna.
Kwanza Obinna.
Obinna my crush.
Na video ndio hiyo. Wanasema ni sawa. So next time nataka tukuje wapi? Comment section, alafu wanasikianga we sana sana. Buambie.
Okay.
Na intro imekuwa mrefu kuliko video.
My point exactly.
Dunga ngoma.
Video yenye unacheza hadi intro ni mrefu kuliko video.
Kartelo mimi
So we're gonna have our fans appear on Zabe.
Fanya.
So if you know you are our fan maze, atakuwa na kamtani ana big up, anashoot na video ina air hapa kwa Zabe. So juzi alikuwa Play Store, akamit mafans wetu wa Zabe, Kartelo and Obinna, and of course here goes.
Yeah man. Yeah man.
All right, so that was it. So asante sana. Utaangalia comment section, enda next week tulete tena mafans wengine.
Mimi nayo, alafu mimi acha niishe Kartelo. Masaa ya hivi usikose kunini.
Sawa.
Tutabanza.
Sawa, takuita time ya kunini.
Acha nikunini nikuwekee.
Wachana na hiyo simu hapa. Hizo tabia za Kartelo usianze.
Fanyaje tuingize mnezi choche.
Ah, wewe achana vitu ya
Kanyaga.
Fanyaje we ingiza mnezi choche hapo.
mnene. Wewe shughuli unajua ushajua niko na 6000.
Sawa, weka linki, si ndio?
We?
Mambo ni mingi. Anywho, Yeah.
Mambo ni kibao.
Right now,
Yeah, man.
We have a lot that has happened over the weekend and last week.
Yeah, man.
So naona tuanzie hapo kwa Nairobi statue man. Umecheki hiyo statue man?
Nilimcheki ule mwenye anaenda hivi ana hang hivi mahali hivi. Eh? Sasa acha nikwambie, hiyo sasa ni supernatural power. Ala. Rada.
Wacha kunichekesha na nikukwe. Imekwama
Ah, unajua unaweza kaa hivyo statue.
Na kumbe umeenda.
Usikie uende kuingia hivi tena mbosho ushindwe rada.
Okay.
Huo sasa hizo ni supernatural powers. Kenya kuna watu wako na supernatural powers.
Okay.
Huo ni mmoja. Unajua tunafaa tuanze kukuwa serious. Unajua serikali haifuatiliangi hawa watu wenye wako na masuper powers. Unajua wanaweza saidia nchi in a very big way. Unaona kama movie za CIA wewe?
Aje sasa.
Unajua area inaitwa Area 51? Mayolo.
Ehe.
Eh? Area 51 sasa ni area iko mahali kwa kidesert hivi Heavily guarded.
Heavily guarded. Protected.
Huko sasa ndio wanafanya experiment zote. Wakisikia kuna alien imeonekana mahali,
Area 51.
Wanaichukua wanaisunda huko. Wakisikia sijui kuna mtu ako na superpowers, kwani akina X-Men na Avengers walitengenezewa wapi? Si walitengenezewa watu huko hivi Area 51. Hadi sisi tunafaa tukue na yetu bana.
Si iko?
Hakuna. Haya, hakuna Area 51. Unataka
Nyayo House basement.
Bana, hiyo lakini sasa inatoa superpower ya mtu ama inazima superpower ya mtu?
Wakisikia kuna superpower, unapelekwa hapo ndani.
Wakisikia kuna
Ati haki yenu.
Inaisha. Hadi sisi tunaona sasa pool party. Tukiwahi 2027 lazima tufungue Area 51 yetu, na huko Mandera huko tenda tuchukue desert tutengeneze Area 420. Tutakuwa inaitwa Area 420. Tunaona tukienda hivi tusikie
Kwani mnafanya kwa experiment za bangi?
Hapana. Area 420 tuseme tu hiyo ndio ina oja tukisema 51 wale wataka itakaa nikaa tumewakopi, unaona?
Umekopi. Okay.
Tukisikia mtu yote mwenye ako na supernatural power, unampeleka huko Muriuka huyu sasa, huyu Muriuka huyu unajua huyu ni time traveler. Ni venye hata haja discover power yake kabisa.
Oh, huyu statue man ni time traveler.
Sasa unaona Huyu jamaa sasa unaona amehang hivi.
Because anakuwa statue.
Unadhani yako huku? Huyu jango time imestop. Huyu jango sasa hizo ana travel, anaenda future na anaenda back. Kenya kuna watu wengi wanaweza time travel bana, ingekuwa ngapo imagine tungekuwa ngati na kila ward kuna mtu anaweza time travel. Mtu anakuja anakuambia Obinna 2028 utavunjwa roho. Unaanza sasa kukaa ukijiprepare. Mtu anatoka in the future.
No, but Kenya kuna watu wako time travel by the way, hata nimeagree na wewe. Ulicheki history ya president alisema aliongea na mwenye shamba na mwenye shamba alidedi 7 years ago.
Bas, Ndio huyo alianza kuongea na wangwana. Mimi nakwambia Kinara ako na power sana. Watu unajua na underestimating Kinara sana, wanasema ati Kinara ati hakuna power zako nazo. Kinara anaongea hadi na wangwana, mimi nakwambia.
Walai.
Walai juu zile power za huyu jamaa ako na power sana, anaweza fanya vitu mingi sana na tunaweza omba hata akiweza akiwa hiyo harakati juu anaweza enda hivyo nyuma aongee na wangwana. Anaweza enda hivyo aongee na Obako. Amfunze vitu mbili tatu.
Check out this video for someone saying the president promised something with the dad, but the dad is late. Check this out.
Tuko na shamba hapa ya Cheluget, imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Agegoshine.
Naitwa Moses Cheluget, mkaaji wa Narok South, Sogo na Lolonga. Rais alipokuja juzi, alikuja akaongelesha watu, akasema ameongea na baba mwenye alikufa miaka 7 iliyopita, na babangu amekufa. Ninaona ni uongo because sisi kama familia hatujapata ripoti yote, hatujui ni nani anaongea na rais, hatujui kitu. Ninasema ninaenda kotini kujua ukweli mahali iko. So mahali rais atalipa pesa ni nani atalipia ni nani kwa familia. Ninashangaa kwa sababu mambo ya succession ya hii shamba ya mzee bado iko njiani, it is in process and we are waiting to see Who should be the administrator of this land? Na ni nani rais anamuongelesha na hakuna administrator? Hatujamaliza mambo ya succession kwa hii shamba yetu ya Sogo.
Yeah, so mambo ni kama umesema since ali travel back akaongea na mzae, aende way back akaongea na ubako.
Aongee na Obako amuulize mambo yu panga pango aje hii pande.
Rada. We lakini
Na unasikia nilisikia ni huyu mjamaa ako na power sana hadi watu wanaanza kusema sijui hadi kuna watu wanafikiria ati hadi ni si za kawaida, ni za kisheto.
Si atasema hivyo, but beshte ya Urezo alisema alikuwa na slip of tongue. Akasema kitu na imetrend sana online, mimi sijui mtaionaje, lakini ndio kitu yenye alisema wanabudu.
Jambo la pili ni kwamba hata na wakati huo huo, wakati shetani anatuchekelea kwa sababu tuko busy, sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani. Yeye atashindwa na sisi tunaabudu Mungu kanisani, maana shetani ataondoka kanisa. Ndio Wakristo na wauliza shetani afanye namna gani?
Haya mambo ni kama hayo.
Lakini unataka kusema kwa nini unataka kusema watu wenye waabudu shetani waufuatanga tu hii method yenye tunafuatanga kwa kanisa? Wanaweza kuwa labda waufuatanga hiyo, labda waingianga hivi unasikia haya Bwana shetani asifiwe, wapi makofi?
Wapi nduru ya shetani wewe?
Wapi ndio? Wanaweza kuwa wanafanyanga hii tu bro.
No, me I think shetani anajipigia nduru. Unajua shetani alikuwa nga entertainment nini mbinguni?
Ndio alikuwa prefect wa entertainment by the mbinguni.
Bro, shetani anaweza imba sound zote, tune zote, zote.
Anaweza piga instruments zote.
Ye mwenyewe ni mziki, ye mwenyewe ni vibe.
Yeye mwenyewe ni Ayo unaweza anguka hivi na kia mapiano, kigengeton, ki hip hop combined.
Party after party. Zote combine. Shetani ni dansa mnoma.
Bado unasikia alikuanga nini, alikuanga dancer mnoma mbaya. So
Shetani alikuwa na body fluid akianza kupiga ma moonwalk.
Ati mnafika mahali ati service inaendelea. Na kwa wale wangependa kukabidhi nyoyo zao kwa shetani mikono.
Kartelo, hii conversation naona imekubamba sana.
Hapana, ni kufikiria tu, just thinking outside the box.
Hii I think inside hell. Chukua serviette. Umejimwagi. Hey, we.
Lakini kuna watu wako na mapower si Kenya. Superpower, supernatural powers wako.
Mambo ni mingi, yeah.
So mkichagua pool party tunatengeneza area 420.
Yeah. Yes.
Mndi yote mwenye ako na hizo supernatural powers tutakuwa tunamsunda huko with the help of the intelligence services nini, tunawasaidia kushape hizo nini zao.
Yeah. Okay. Sawa.
Unaweza pata kabudani Hulk ki design.
Kabudani?
Hulk anaweza enda hivyo.
Kabudani Hulk. Hulk hawezi kimbia na hawezi ruka.
Ana ni venye zinakwambia ni venye bado hajanachariwa.
Ai.
Kwa na area 4 mbao. Area 420
Mtanacha Kabuda aanze kukimbia.
angeenda anachariwe huko.
Yeah. Speaking of supernatural powers, kuna dem fulani hapa alifanya eyewitness Githurai. Hebu check out this video.
Ndio hiyo mimi niongee, acha niongee. Ilitoka from nowhere hiyo gari ikakuja ikabondana, kubondana watu wakakufa walai, haki tuwekewe bampa dikani 200 hapo walai, juu wenyewe watu wamekufa vibaya.
Umecheki supernatural power yo dem?
Eh.
Ehe.
Kitu ya kwanza, udem ako na supernatural power kwa sababu anajua mahali nowhere iko. Unaona ana point no, anasema hiyo gari ilitoka out of nowhere na ana point nowhere mahali iko. Unajisikia mtu anajua nowhere ni wapi?
Walai sijaiona.
Eh. Mbona mtu wa kwanza kujua mahali nowhere iko, anaweza kuonyesha ndio hii nowhere.
Walai na kai point.
Na akai point.
Ah, ule ako sawa.
Eh? Yule ako hebu sikia kwanza, alafu kitu ilinibamba ni venye alisummarize. Yaani unajua watu wanavutanga story inakuwa mrefu kama Dapper Man.
Kila kitu kama Dapaman. Dapaman anaweza kuambia tuende tao.
Eh.
Atasema for 1 hour.
Atasema tu for 1 hour. Huo demu uliona venye alisummarize hiyo story.
Sha sha.
Gari ilitoka nowhere,
Nowhere. Ikapata ya gonga watu wakaumia vibaya.
gongo watu wakaumia vibaya, 200 walai.
Tuwekee bumps ka so mbili walai.
Na amemaliza hivyo, analeta problem, solution, situation na solution.
Kwisha. Situation zote.
Marajamu.
Ah, very nice. Na by that amemachisha ulimi na kofia.
Huyo nice. Na Marvin jo alikuwa amemumunya hiyo lollipop mbaya.
Ah, huyu ako na supernatural power.
Huyo ako na uliona mokoro fulani hapo ako hapo nyuma yake anashindwa rada ya huyu tena.
Hebu replay hiyo video polepole muone huyu mokoro venye ako rada yo dem. Huyo mokoro ni kama alikuwa amerealize there's something supernatural about this lady. He was like, ako hapa.
Kuna kitu alikuwa anaiona yenye. Juu unachiki kama Isipokuwa ni huyu mdemu, unajua hiyo story ingekuwa na eyewitness.
Yeah.
Unasikia naanzaje? Wachani niongee juu hakuna mtu anataka kuongea.
True, true, true.
Na hivyo ndio hata kulitabiriwa siku za mwisho zitakuwa. Kuona ni dimanga zitaimba kwa nini?
Ah.
Kukikosekana mtu wa kuimba madimanga zitaimba. Hata madimanga zishaanza kuimba. Ingia YouTube utaona kuna Kenya kuna madimanga.
Ukiona maandamano ya Wajaluo, bro, dimanga zinaongea
Unasikia dimanga inabonga.
inabonga kikam.
Kuna hadi wasanii unakaa hivi unaona hapo unaona ai hii ni dimanga hii.
Kuna moja anaitwa Stone Jiwe.
Kuna
Wacha tu tuendelee. Hey, we chat imetoka, chat ya Ngwati.
we
The highest ranking pornography watching
Countries that lead in pornography watching.
consumers. Map imetoka, hebu check out hii map venye ina fluctuate alafu tutakwambia. Umeona?
Kitu inanishangaza ni kwanza hatuko hapo.
Hata mimi nilikuwa surprised.
Nilikuwa surprised sana juu.
Kwani Kartelo ulipunguza?
Mi
Okay, Korir guys, we are doing badly as a country.
Juu kwani rada?
Hatuko hata kwa top 50 ngwati consuming countries.
Ama mnatumia VPN. Labda watu wanatumia VPN wanawatch wakiwa Australia.
No, Kenya wanaziact.
Juna ai ni aje bana hatuyuko hapo. Yaani imagine Afrika mzima tu ni Nigeria ati wako ati wanatu represent.
By the way, Nigeria walirepresent, walikuwa wanapanda, wanashuka, wanapanda, wako hivi wanashuka.
Walikuwa wanapanda hivi wanashuka. I think inaenda kulingana na season. Unajua sasa Nigeria ni Yahoo boys. Unaona? Sasa ile season yenye wamescam wamesha scam wamekafunga, wanakaa chini sasa wanawatch mangwa starehe, ministers of enjoyment.
Oh. Ah.
Unaona? Saa zile sasa unaona ikishuka ni saa zile season ya scamming imerudi.
Wako kazi.
Sasa wanaachana mambo ya ngwati, wanarudi sasa kwa I am a Nigerian prince.
I'm a prince. Ehe.
Oh, I am
I'm locked up in a nini, send money because my parent left money but I've been kidnapped.
In a pot nini sijui oh.
Clear.
Wanarudi tena season ya scamming. Ndio maana unaona sasa wanaenda hivyo.
Ah.
Alafu unasikia Nigeria pia huko na shida ya stima sana.
Ah.
Wanapatanga ma blackout sana. So ukiona sasa zile wameenda hivi labda ni ngori ya blackout.
Oh. Ni blackout. Na China wana lead.
China ndio number 1.
China wame lead bro, na wameshika hiyo mkono na wasongi. Kumbe Chinese guys consume a lot of blue films.
Ndio nashindwa rada majango.
That's
Mimi nilikuwa nafikiria ngao shindanga kwa Shaolin Temple wakitrain manini makungfu.
waki makungfu. Ama wakibuild mavitu. Me, I know Chinese like are inventors.
Jo. Lakini maybe inaweza kuwa wanaochingizo ngwati labda inakuanga research.
Ah.
Labda inakuanga research.
Research ya nini?
Unajua ni nini? Unasikia hizi vitu zinaitwa artificial intelligence. Kwanza you feediwa information ndio sasa ianze kubehave kama mtu.
Ah.
Unajua unasikia wanatengeneza ma robot. Labda wanatengeneza hadi marobot zenye unaweza piga nayo nginyo.
Wachia hiyo story hapo.
Unaona? Labda sasa wanazifeed nini? Wanazifeed sasa hii information. Inaitangwa machine learning. Labda wanazifeed hii information
Ati umesema robot unapiga nayo nini?
si nginyo. Si zinakam, nimezicheki cheki hapo hivi mtandaoni wanasema zinakam. Imetengenezwa vizuri hata huwezi jua.
No, but hizo mashini za marobot za nginyo zitaweza. Imagine.
India nao pia wako hapo. Wahindi lakini nao pia ni pilipili wamekula mingi sana. Wanawashawashwa tu, unaona pilipili inawapatia joto kuruka. Unaona?
Oh my God. We.
Inabidi waangalie nini?
Wacheki nini? But think of it, eh.
Alafu unajua huko sasa India, si kaa Kenya. Unajua Kenya unaweza tembea tembea hivi, upatane na dem amepiga tu tunguo hivi, umeona kifua kidogo.
Mwana maguo.
Sasa India wamejifunika. Sasa wanaume wanatembea kwa barabara hawaonangi hata glimpse kidogo hivi kama hujaoa sasa.
So wana resort to.
So inabidi sasa wahepe kwa watenje. Unajua Kenya utatembea tu hivi uone ile na usikie nini imekuisha.
Ah. Okay.
Unaona?
Okay.
Wahindi sasa ni kujifunikanisha sana.
Okay. We, speaking of hizo robot, kwenda kushow but kukuwa na gushodo robot ni fiti.
Ni fiti.
Unaiset. Kama utaki bonge,
Una haina mood swing.
haina mood swings. Ati yo umetoka wapi saa ngapi? Uenda kwa mamalaya wako. Kwanza imenyamaza tu.
Unadhani inaweza dai aje?
Ukiongea anasema yes sir.
Yes.
Iko tu hapo, my friend.
Unaipatia hadi simu hivi hata
Soundtrack una set ile unataka ikupee.
Unaipatia, unaweka hadi volume.
Motivation. Walai.
Unataka ikupatia at what rate per minute?
Leo kwanza unaweka curve. Kuna plus inapanda. Wai, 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 wai. Alafu ukiwa unaweza customize mwili. Sasa kuna mabuttons ukifinya, so I can ma carbon fiber vibe.
Bas. Bas.
So ina alafu kuna time unataka ka petit kashwa.
Una nini hivi? Kapetiti. Wewe sasa zote.
Kuna time unataka ka J. Type zote.
Jo.
My guy.
Ukikaa tu hivi unaiambia Verasidika mode.
Vu. Ndio hiyo.
Kidogo kidogo sasa unaiambia petite mode inashuka.
Ja. Nayo nayo. Sarua manyaru.
Sarua manyaru shu.
Je.
Unaiambia nini? Unaiambia kifua kikuu. Kifua kikuu mode.
Ah, itakuwa fiti.
Mbaya sana.
Speaking of mood swings and everything, apparently kuna Morio alisema wanaume pia anakuanga na ovulation. Hebu check out this video.
Kuna kitu moja inakuaga funny ati madem peke yake na wanadhanigi ati hao ndio peke yake huo wana ovulate. At least yenyu ni kawiki tu fulani, a few days in a month. Mwanaume after 3 days ka stock kamejaa. Stock kamejaa, una ovulate every 3 days, stock kamejaa. Uki drain leo, after 3 days umerefill tena ovulation. Juzi tena. Mimi siku hizi nashangaa na ukiwa hiyo stage unao unashindaga tu kila kitu unaona tu ni mali safi. Juu sasa kama like the other day ilikuwa ni mama fua. Ai, sasa tena mi naona mama uji. Mama uji na aka uji Kenya ameniletea hapa. Uji ni mali safi. Ovulation jamani. Unafaa tu nataka tu wa mama. Mpaka naona sasa mali imefika. Ni kama niko na ile kitu inaitwa mama issues.
Yeah. So apparently si uko na ovulation after every 3 days.
Huyo mtu, ladies, tafadhali tunaweza taka kujidisassociate na hizo maneno huyo mtu ambazo amesema.
With that nonsensical. Yeah. Yeah. Hiyo si
Anasema ati after every 3 days. Huyo labda ako na shida, anafaa aende hosi aangaliwe. 3 days zote, siku tatu.
Ati wanaume wana ovulate every 3 days.
Ati every 3 days.
Wanaume wa gani?
Wagani hao siku tatu?
Ai, bro, wacha uongo bwana.
Wacha uongo. Hata 3 hours haziwezi isha man.
Ai. 3 days.
Ati 3 days.
Kani every 3 days. Usi magushodo wa kamba. Every 3 days ni magushodo wa kamba.
After every 3 days tuseme hao labda magushodo wa kamba hivi. Juu magushodo wa mlima
Wa Meru ni wa Meru?
au sasa ni maziwa ikitoka.
Oh, wa Kikuyu ana ovulate.
Huwa akiona maziwa ana ovulate ikitoka, unaona? Maziwa akiguzishwa hivi na ina nini? Natoka. Watu kama wajaka nao sasa ni vichwa ngumu, wale ni yeye mwenyewe akitaka.
Wajaka. Ana ovulate akitaka on demand.
Hakuna kitu unaweza mfanyia, ni yeye anataka, ni yeye akinini mali ataamulia, anaweza enda hata miezi 5. Mahali tu penye ataamulia, si ndio?
Kartelo 5 months.
Unaona mtu kama Aoko kuna kitu unaweza mwambia ati umsikizishie? Unaweza mwambia anything akusikia ati
By the au atakupea akitaka.
akitaka.
Yeah.
Si ati wewe ati umsushe, ati umsuke, ati umsikizie.
Yeah, ule. Yeah.
Hapana. Hiyo ni akitaka.
I agree with you. Yeah.
Walunje seme unga.
Dishi dishi. Unga tu hivi na kuku. Une tu hivi kidogo. Mambo ni live. Mambo ni live. Yeah.
Jo.
But hiyo story ya wanaume kuovulate, ai. Bwana, wanaume wanaovulate every day.
Every hour bana.
By the every hour, hata Korisa ana ovulate.
Ni venye hata dunia ni lazima tutafute pesa. Otherwise kaka tungekuanga busy. Hakuna kazi nyingine tungekuwa tunafanya.
Walai.
Ni kumaura, kuovulate, refilling na emptying.
Refueling, emptying.
Hati siku 3.
Siku 3.
The only time mwanaume akwanga akiovulate ni akiwa amelala.
Yeah. Na pia akiota.
Akikosea tena aote.
Ama hata mkono ipite pali pabaya kama amelala.
Bas.
Anaanza immediate.
Hapo hapo. Ngware.
Yes.
Ngware asubuhi.
Ndio hiyo.
Akiamka hivi ngware ni Spartans. What is your profession?
We attack at dawn.
Yataka don.
Ndio hiyo sasa.
Ule ametupa mbao sana. Yeye ndio ako na shida.
Man.
Ende angaliwe man, 3 days ni kibao.
Yeah, we kidogo. Kuna technology fulani that ime come through that pia haijanijaza sana ya zip. Zip inajifunga. Hebu check out this video.
Yeah, so that's a technology that has been developed for zip inajifunga. Unaonaje?
Zip inajifunga ni poa sana. Juu sasa yenyewe automatically, sinajifunga yenyewe automatically. Ayo si ni form bana, ukileta kushoto kijani kwanza unamdungisha hiyo kwanza.
Eh?
Unamwambia kwanza adunge hiyo. Si ama si wewe uko na remote?
Haina remote. Ni zip inajifunga bro.
Ikitaka kujifunga yenyewe ikijiambia.
Si ndio hiyo, si ndio nakushow si kitu viti.
Ah, hiyo nayo si viti hiyo man.
Unaweza kuwa katikati ya zip.
Hiyo
Ushaichunwa na zip kwa nini by the way? Wacha niulize Kori.
Aja ya.
Kori, umeivuta zip ika.
Guy.
Hui.
Eh? Guy.
Wey!
We.
Bro, wiki.
Sasa hivi niambia hiyo nayo inaweza kufanya
Kurudisha chini noma, kuipandisha juu ni noma.
Alafu sasa labda hii zip, labda hii zip ina sense motion.
Unabaki kama statue man. Ndio hiyo.
Labda ina sense motion hivi.
Ah, watu wanataka kufanya, it's a conspiracy theory. That zip ikiletwa Africa wanataka kufanya population control.
Wallahi, hiyo nataka kufanya control ya population, msikubali ama jango wanataka kutu.
Yeah. It to circumcise by force. Wajaluo, sisi tumesema ya kwamba hiyo zip hapana, sisi iko taka Kisumu.
Hiyo izikamjo.
Tumejua plani yenye mpanga. Ati babe, why you cheating on me? Ati kwa nini? Ati I found things in your boxers. Unaambia ni zip.
Ni zip jo.
Ili niuma ngazi korada. Anasema hakuna. Wole na kwa dem mwenye alikuwa yuko safe.
Ingekuwa ati lakini bado inaweza kuwa advantage, mdema amekaa hivi jo, alafu kijani, alafu ikwe bado inaweza jitingue, ijitingue bana.
Ah, hiyo haijitingui, inajifunga tu.
Ni ya kujifunga tu peke yake. Ah, ngori.
Ni noma.
Ngori hiyo.
Speaking of, I saw a video for MC Bull akiongea Sheng.
Na nini?
Hebu check out this video.
Unajua nilipigia story.
Ma, vipi vipi?
Ah, watu wa mine.
Aji.
Eh?
Ndo gani tena mtu mmoja?
Eh?
Umepotea basi.
Ah, mimi sina diambo.
My Lord, I wonder.
Diambo. Diambo ni nini bro?
Diambo ndio.
Oh, hauna ngori.
Mazee hata nilikuwa nimetuna.
Kutumwa.
Wakula fish.
Ulikuwa umetumwa?
Ah, nilikuwa nimedoro yani.
Kudoro ndio kufanya.
Anasema nilikuwa nimelala ndio nikakuja hivi.
Songa fiti man.
Usikia hata nilikuwa nimeshikwa na maponyi. Mje kuja hata kuniangalia.
Ba polisi ndio unaita nini makarao? Ndio unaita maponyi.
Mazee alikuwa ameniekelea mambo mingi sana. Sijawaambia hata niko na nguna, na venye kona rasa.
Nguna ni nini?
Simanzi.
Sasa ni
Si madiaba.
unachokesha.
Lakini sasa hii niko na furaha sana. Juu kuna issue nimesikia inakuja ama .com.
Really, nigga?
.com.
Si hawa watu wamezaliwa saa hii hawa.
Gen Z ndio unaongelesha.
Unamaanisha majenzi.
Hao.
Hao hata wakikusikia si watakupiga vibaya sana. Majenzi ndio unaita .com.
Hakuna mtu akona nguvu hapa nisaidie.
Enda home kadhaa. Enda home.
Mbona mnanifanya hivyo? Lakini kuna njumu kali.
Usiana nikatia.
Nakwambia MC Bull alinimaliza na hizo masheng words.
Masheng za Kimbokta.
Nakwambia hizo I was dying bro, mpaka nikamtumia voice note nikamwambia bro, you made my day. Kuna vitu unasemanga hapo unanishtua, niko hii unamaanisha?
Unashindwa rada.
Kasa umesema nginyo.
Yeah, Kimbokta.
Kimbokta hiyo ni
Kitambo. Sheng ya Kimbokta.
Si useme tu kitambo. Alafu nginyo
Kidogo unapotea kidogo hivi sana. Mimi nakwambia by the way kuna kwa na wazai.
ni mimi.
Alafu sasa kuna wazai wenyewe wao kwanga wana force kuongea Sheng. Unaona akubali hiyo wave sasa pia alan sasa.
Yeah.
Sasa kama kuna mzai fulani hapo anakujanga hapo base yetu. Anajibongeshanga Sheng mbaya. Juzi amekuja hapo kutuambia ati sijui unye, si unye anaitangwaje?
Mimi sijui, mimi sijui.
Ruto ati na baba sijui ati sijui tangu watengeneze broad based government ati watu ati watu wako kwa gava wanaromboseana. Unajua anatumia tu kijina hata bila kujua sasa terminology inamaanisha nini, unaona? Yana anazirusha rushanga tu hivi hivi, unaona?
Ebu let's check a few current Sheng words that are there. Kama unaona cheka, sisi tulikuwa naita, kuna kitu MC Bull anasema walimaliza sana. Haga tulikuwa inaitwanga madiaba.
Makwela.
Ah.
Sasa hii ni makwela.
Si madiaba.
Madiaba na madiaba kweni tuko 97 1997.
Ilikuwa madiaba. Alafu bado mna noki wase.
Kunoki?
Kunoki nimenoki udem.
Ah, kunoki bado. Kunoki ni kimbokta bado.
Sasa unasemaje kwa ume mind shori?
Sasa hivi sasa labda useme nimemkufia ama amenimalo, ameniwezea.
Nimekunoki.
Ati
Tulikuwa na mamanzi.
Mamanzi ndio watu tunaitanga magushodo saa hii.
Oh. Au mamanzi, cheki cheki mamanzi.
Ati Tuko ati na mamanzi ati njumu.
Njumu, ndula.
Mlikuwa ndula.
Zi ni ndula. Nyi mnaita?
Ndula, ndoro.
Oh. Ah, hiyo iko mbali sana. Hiyo iko mbali. Tulikuwa na shengwad gani nyingine back in the day? Ponyi.
Ponyi. Ai, sasa kusema hadi umeshikwa na maponyi bana.
Watu hawakuji kukutoa.
Ai, watu wakuja hadi kukutoa bana.
Hatujui huyo ni nani.
Hatujui hao ni akina nani.
Yeah.
Ani manjege.
Oh, manjege.
Ama mangite. Ama
Okay.
Mama mangure.
Ah.
Mangure wamepita pita hivi. Ati nini? Ati mlikuwa mnasemanga kitu kama chakula mlikuwa mnaita difu.
No, difu hata iko huko. Chakula tulikuwa tunahitaji.
Dema.
Kudema, umedema ndio hiyo.
Kudema.
Nyinyi hamsemi kudema? Hamsemi kudema?
Kuminya.
Ah. Ah. Hebu mtuambie some other sheng words hapo, sheng ya sahi. Sheng ya saizi iko hapo chini. Siku hizi bro, naona hata madem siku hizi wamependa kitu nimekumark.
Nimekumark.
Nimekumark na lazima niku. Back in the day madem angeweza kusema kitu kama hiyo.
Ah, siku hizi confidence iko juu mbaya sana.
Ah, confidence iko juu. Hebu mtuambie kwenye comment section.
Na sasa hujapatana na Sheng Tezo. Una diglo.
Wana bugda.
Una bugda, una diglo.
Wana degde.
Rada inigri.
Rada inigri ndio gani?
Inigri, rada ni gani?
Okay. Haya ndio hizo sasa zinakuja. Speaking of, niliona True Love.
True love.
Kuna video ulinitumia. True love. That is true love.
Gushodo unakwambia anatumia any necessary means bana kufika kwako. Mtu asikupatie excuse ati ana means za kufika kwako.
Ndio hiyo.
Unajua by the way, hata nikwambie mademu making a lot of sacrifices na watu na majamaa waonangi.
Walai.
Mademu hupitia through a lot bana juu ya mamorio na mamorio wa appreciating.
Yeah. True, true, true.
Wewe unacheza na nini? Wewe unapata dem, yani dem anafanya kitu yani dem anakuangalia hivi anaona wewe ni boy wake, anaona hauna kazi, wewe ni unemployed nigga na uko chini hata unaanga maziwa. Dem anajitolea hadi anakubali kudate mtu wa rika ya buda yake. Ndio yeye asikusumbuange na mado, akuange na mahali penye anatoanga do.
Ai, Kartelo. Ah, Kartelo.
Ha? Mimi nako bado mfanyanga vitu yani Eh?
Hiyo ndio excuse umetafutia hiyo story.
Si ndio si hapana, si ni sacrifice.
Hiyo ni umalaya una.
Wewe utatoa wapi hiyo maziwa yake kuitisha? Na labda wewe hata wewe uko formless, wewe hata una maziwa.
So mademu wetu wanadate wazae juu ametupenda na anataka kutuomba maziwa.
Ni sacrifice. Wewe imagine kuenda kuangalia hivi na mtu mwenye yani unacheki mtu mwenye ako na wrinkles, yani huyu mjamaa ni mzee kabisa, mimi nakwambia yani hadi wewe mwenyewe unaweza sikia
Okay. Na sisi tukidate wa mama wamezeeka because hatutaki kusumbua mademu wetu na nini?
hiyo ni sacrifice pia.
O pia ni sacrifice.
Hiyo ni sacrifice juu pia utamuitisha mazi, unataka kum keep safe asifeel vibaya about himself or herself, unaona?
Ah. So itishe maziwa umpatie. Okay.
Mademo upite. Mimi nakwambia mdema anatoka tuseme Gachie, anakuja Kayole. Wewe una fare ya kumtumia kutoka Gachie hadi Kayole. So anaamua kwanza apitie kwa boy wake wa Ruaka alale siku moja, boy ampatie fare ndio ashuke hadi kwa. Si unaona bado hiyo amekusaidia juu sasa wewe huku mwishowe si amefika. Hata kama amepitia through means ngapi? Hata kama amepitia through stages ngapi?
It is a objective ndio ina matter.
Hata kama before atoke Thika afike mtaani, hata kama amepitia watu wawili hapo katikati, alikuja kwanza akashuka nini Ruiru, alafu tena akakuja hivyo hadi nini.
Destination. Juja.
Amekusaidia juu ameweza kukava hiyo safari yote.
Ah. Okay.
Wau do a lot sana ni venye mamori waonangi.
So check out this video of this shore akido a lot. Apparently, according to Kartelo, udem anaenda kucheki morio wake na ana Ferrari. Check it out.
All right, having said that, every Saturday I wanted to catch up with brand new episodes of Vipindi Ray airing on YouTube. Comment, like, and subscribe. Check out this trailer.
Leta coke bwana.
Kwa hivyo mimi nataka tufanye kidogo kidogo namna hii, tutafute yule jamaa. Lakini my friends, ile kitu ilinikasirisha hata sio ile kiatu, sababu nyinyi mliona mimi ni mtu nimefanya taekwondo kidogo, niliondokea. Ile kitu ilikasirisha mimi watu ya Migori ni ile harufu ilikuwa na hiyo kiatu, my friends. Nyinyi mnanipata? Hey, na ndiyo maana safari hii mimi na serikali yangu tunataka tuhakikishe ya kwamba tumekuja pale Migori tukafanya camping, tuanze kuchunguza ile harufu ilikuwa kwa ile kiatu ni ya mguu ya nani, na vile vile tukipata yule muungwana tuhakikishe ya kwamba tumemfanyia deworming. Nyinyi mnanipata? Mnakumbuka ile deworming tulifanya kwa ng'ombe? Kidogo kidogo namna hii namna hii tuorganize na watu ya veterinary tuhakikishe ya kwamba hao watu wamepatiwa dawa za deworming. Ndio safari ingine mtu akirusha kiatu iko na harufu kidogo mzuri.
Jameni, tuwe na heshima jameni. Sasa nyinyi mkikata hii marupurupu nilikuwa napata ya uzeeni, mnataka ni bet na nini jamani?
Leta coke bwana.
All right, now let's talk about present fathers. Kuna video nilikutumia. Ule mtu amebeba budake ni aje? Hebu check out this video.
Huyo mzee nitamtandika vizuri na wewe utandike huyo msichana.
Bye. Hello sasa.
Poa sana.
So acha nikwambie. Kuna huyu msichana alikuwa ana make fun of me. Akiniingililia, akaniingililia hadi akakuingililia hadi wewe. Alafu nikamwambia, nikakasirika, nikamwambia kama ni hivyo basi akuje tupigane na yeye face to face. I prove who's stronger. Na nikamwambia basi akuje na baba yake pia. So you must get ready. Mi nitaenda kupigana na huyo msichana na wewe utaenda upige baba yake. So ni sawa.
When? When?
Maybe Thursday.
Sasa ni saa wapi? Vita iko wapi?
Vita ni kwa tutaenda huko kwao, wanaishi Kasarani.
Ni wao wataenda, ni sisi tunaenda ama ni wao watakuja?
Ni sisi tunaenda, lazima tuende tuwapige. Alafu hata baba yake si mkubwa, at least unajua yeye baba yake ni mfupi, anakaa short. So ni sawa.
Tutachapana.
Tutachapana.
Tutachapana. Tutachapana. Tutachapana. Haina shida.
So you're ready?
Huyo nafaa kuchapa. Huyo tumchape. Huyo mzee nitamtandika vizuri na wewe utandike huyo msichana. Tuonane.
Bas. Wow, nice.
Sasa uko chonjo?
Niko chonjo.
Kwanza nitaanza kufanya ma sit up saa hii na ma press up saa hii. Saa hii. Sijafanya hiyo kitu for a long time. Nitaanza sasa saa hii saa hii. Na jogging.
Yeah. Na jogging.
Ndio tuonane nao basi. Ndio sote. Ndio tuonane nao.
Sawa basi, hata mi naendaga gym, so at least nasikia niko ready. Hakuna kitu wanaweza tufanyia tukiwa wawili.
Sawa. Mimi niko chonjo.
Anaambia mzazi leo kuna kawo, na mzazi anamuonyesha nini?
There you go. Leo ni kunoma. Nayo nayo.
Nayo nayo haturudi manyu.
Ndio hiyo.
Lakini huo ni that's a present father. Unajua kuna kuanga na present father. Present haimaanishi ati uko hapo physically. Si ati inamaanisha kuna watu wenye wanakuanga present lakini hawayuko present. Mimi naona kama mzai wa mori wangu, Mtopsha. Huyo mzai alikuwa anampeleka mbio sana. Mzai anakuja visiting day shule, hajabeba kitu. Na visiting day kisha anaambia Mtopsha, kwa pocket money ulibakisha ka kitu manze nipate Ferrari ya kurudi mtaa. Wanasema nini? Huyu mjamaa mzai alikuwa anakuja na anaambia Mtopsha aende, si unajua hiyo siku hata watu wakuli lunch ya shule, watu wameletewa kiroma. Anaambia Mtopsha aende lunch mbili, anamwambia nichukulie hadi pia yangu mimi nipige. Unaona? Kuna siku kuna siku ameshai kuja hadi akaendanga mtaa na nini na sport shoes za nani?
So hakuwa present father.
Za Mtopsha.
Kwani alikuja kama amevaa nini?
Asi alikuanga kiatu ilikuja ikamtoa ikatokana akamwachia tu huko yeye na akachukua zenye alikuanga nazo.
Ah.
Kuna watu wenye wanakuanga present lakini hawayuko present. Sasa huyu ni mzaa yako present.
Okay.
Unaona?
Okay. Mimi niliona venye mzee alikuwa ready. Ati tuende, wanakuja ama tunaenda.
Mzaa yako ready. Wana kama ama tunaenda.
Eh.
Eh? Ah, mimi nakwambia ningekuwa na mzaa kaa huyo pia singekuwa uradi sana.
Ah. Mi budangu angeweza hiyo kitu.
Mzae anakwambia we ulienda
Ya, ai. Ai. Ati kuna huwa anaweza kusomea Bible. Unajua kwa Biblia,
unajua Biblia inasema
unajua tukiwa watoi, kuna hiki tulikuwa naambiana babangu anaweza piga babako.
babako si mkali kuliko baba yangu.
Babangu ni mkali kuliko babako. Nini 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 nini.
Watu wanafaa waanze kuambia watoi reality yenye iko kwa ground mapema, unaona?
Eh. Eh.
Imagine uko na budana tu sana kama mimi. Alafu naenda huyo mzai mwenye unaniambia tuende tukapigana na yeye ni mtu kama Munez. Eh? Niende nilambwe juu mbele ya mtoto wangu.
Juu ya mtoto.
Unacheki?
Unapigwa na mtoto wangu.
Lazima tuanze kufunza watoto vita zako pia jipigani.
Eh. Eh.
Lazima ujue kujipigana.
Ambia mtoto ajitetee.
Lambia mtoto yeye ajitetee.
Eh.
Unaona?
Yeah.
Kama unajua kuna venye maybe kuna morio amekuchokoza na kuna venye tunaweza mpata choche
To organize.
haraka haraka kutu organize mbio mbio Lakini si pia uweke hivyo mzae kwa ngori.
Pap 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 nime.
Mimi hadi mimi mzae wangu sidhani anaweza toboa.
Juu kuna mabuda watakamu. Unaona kama huyu mzae. Tuseme alikuwa for real na aende for real. Alafu patu ule pia aliambia buda yake, alafu buda yake akasema anakam.
Anakam.
Ukafika ukacheki hivi mzee, unaambia mtoto wako.
Upatane na mjango usikie ni mwanajeshi.
Au.
Ai ngori.
Hey. Lakini tukiangalia wazazi wetu pia walitudanganya vitu mingi. Apart from kukuwa the strongest person, kuwa number one. Budaka alikuwa anakuwa number one.
Alikuwa number 1 siku zote.
Hata mimi budangu alikuwa number one. Kwa nani alikuwa number 2?
Sijui nani alikuwa number.
Okay, nani alikuwa? Budako alikuwa number 1. Number 3. Oh, baba Corinne ni different.
Huyo naye alikuwa mreal, huyo naye alikuwa mtrue.
Yeah. Okay, tumpata number 3. Onesimus, babako number 1.
Number 1.
Kevo number babako alikuwa number 1. Oh, wewe ndo ulikuwa number 1. Wewe ndo babako.
Wote walikuwa number 1.
Ah, walikuwa number 1 wote.
Na walikuwa wanatembea kilomita 30 wakienda shule.
Walai, na walikuwa wanapigana na malion.
Na walikuwa wanafanyanga homework na nini?
Ah. Na cactus.
Na cactus.
Na smoke signal.
Wajua zile mdudu fulani ziuwaka usiku.
Rotate.
Hizo sasa ndio walikuwa wanafanyanga nazo homework.
Ai.
Jo.
Haki hao wametuchocha.
Wazee walikuwa na
Wale wasee wenyewe sema ukweli ni mamokoro. Kwa sababu kwa ploti unakaanga unakwambia, "Eh, mama nani kwa mbaya?"
Mamokoro sasa ndio unafaa kuitia vita.
Haikuangi ati ni sifa.
Unaona sasa kai ikikuja ni kugandana.
Eh. Eh.
Mokoro sasa ndio hawezi rudi nyuma. Juma mokoro anakuanga hadi wametegeana hivi.
Eh. Hapo kwa tap ya maji.
Wanakuwa wamewekeana hivi lawama.
Rapapapap. Ndio hiyo.
Eh?
Eh.
Wacha upatikane mtu, kuna mama amemaki hivi na Cutex peg yake hivi ameweka tu line tuwili. Ipatikane kwa yako ndio utatii. Mimi nakwambia mama sasa hapo ndio au ndio sasa wako ready for
Lakini wamama wetu pia walikuwa wanapigania vitu za ufala. Hadi mtu ameanika nguo kwa kamba yake na hajafua hiyo siku.
Jo.
You're like, no, mi kamba yangu nikiweka mtu asiguze. Alafu mnaleta mzae kwa nomana.
No maana man.
So, ai.
Wazai by the way ushaionanga hata waulizanangi kitu. Wazai wanakuanga mzai hata kama sijui nduthi yake hapo atakuja ana parking nduthi kwa ploti.
Ai.
Hata wao sijui mtu alikuja sijui watasolve tu.
Bro, ilikuanga huu mother huyu ameanika nguo kwa kamba mwingine, akaenda kachapwa, juu anapeleka mdomo, mzee haya anakuja jioni amechoka, anaanza kulilia mzee, no, kama utaenda kumpiga ule unaenda kumpiga, unapata bwana ule ni mnoma anakupiga tena.
Anakupiga tena.
Sasa mumepigwa mko hey.
Ah, ngori sana.
Ah, pia wamama wetu mlikuwanga dramatic.
Mamokoro lakini wanapendanga vita.
Sana. Vitu ndogo ndogo.
Vitu
Ameniangalia vibaya nikiingia kwa gate.
ati nikiingia kwa gate.
Kama macho yake ni mbaya.
Ati walisikia ati majirani wakicheka ati alifeel nikawa alikuwa anamuongelelea. Lakini mamokoro si ati sisi walikuwa wanatugandanga for no reason. Si mimi nilikuwa naganda ati juu nimekula kwa neighbor.
Hiyo si no reason.
Ayo ni hiyo sasa ni nsani sishibe.
Sasa jaribu kule kwa neighbor one mimi ndo nitakuganda. By the way, ulikuwa na alafu maneighbor pia walikuwa wanatu set up. Ati kula baba na amejua vizuri you are not allowed to.
Kula.
Nimeshiba.
Alafu anakuchekesha hapo mkate iko hadi na peanut. Eh.
Imagine na kwenye hakuna.
Na kwenyu hakuna unadhani nitaiacha.
Nyi pia mlitupima sana. Mlitupima sana.
Mama Mokoro anapenda wao sana.
Mokoro wanapenda war. Heartbreaking old men. Kuna ka video kako hapa, hebu cheki video alafu niambie.
Peter.
Imagine staying with someone, you're there for her, then all of a sudden she starts saying, "I'm looking for someone." As if you have become a dog. Now she's looking for a model and get the model. And you are there, always there around her.
Yeah.
Mimi nakwambia
Huyo mzee amechapa heartbreak, bro.
manze hadi watu hadi waogope laana. Unavunjaje mzae roho hiyo design?
Ai, but mzee akishafika ile age, bado ako na roho ya kuvunjwa.
Eh? Ule lakini ule ni mzae hajajipanga. Mzae ukifika hiyo age, wewe unafaa kuwa sasa ukifanya vitu zingine important. Si mambo na kukimbizana na magushodo huku. Wewe unafaa sasa yuko ukifikiria venye utagawia vijana shamba.
Yeah.
Kidogo kidogo dio anaita hapo area mcontribute ma solutions venye ma ideas.
My ideas. Mjenge Kenya.
Yeah. Unafaa kuwa ukienda hivi kusikiza sasa dowry negotiation, nyinyi ndio sasa wazai wenzako wanakuita isemeka.
Correct.
Au nyinyi ndio mnafaa kuwa au ndio wanafaa kuwa sasa wakitengeneza nchi. Sasa anafaa kuwa akisumbuliwa na ploti fulani watu wajalipa wote rent.
Yeah.
Unaona?
Ndo hiyo.
Kuna manyumba bado zimebakia hazijalipwa ama kuna matatu yake inakuanga ya mweki haijatoka garage.
Anasumbuliwa na
Unaona? Si mambo na mapenzi man. Si mambo. Una imagine ati mnaingia hivi kejani ati wewe na budako hamna appetite ati juu ati mmevunjwa roho nyinyi wote. Ati unapata ati mzae ati hana appetite.
Oh my God. Mzee analia. Ni kwa TikTok. Babe, I loved you like a daughter.
Ati mzae analia na
But siku hizi wazae I think wame lose direction.
Huyo mzae badala ya kuinvest aliinvest na emotions.
Kuna imagine.
Yeah, sasa hii ndio sasa anavuna emotions. Sasa wengine walikuwa wana invest venye wakiretire watakula tu vizuri, unaona? Sasa huko vile wanatengeneza inchi.
Kuna mwingine hata huko TikTok tena pia anaimba ma love song. I mean, I think wazae wamepoteza.
Anaguzwa na bongo, ulimcheki?
Hebu cheki video.
Najua mtu alazimishwi kupenda, anapenda mwenyewe, basi usinikuzishie kidonda.
Yeah, hapo ndo penye wazae sahii wako. Yaani uko zile za kwani wazae kidogo rada?
Rada ni gani man?
What's not happening? We?
Tuko tao huku tunabishania stock nao. Yaani beli kifungulo hivi mpya tuko hapo na wazae kubishana nao.
Tuko hapo na wazae.
Acha hizo bana.
Speaking of heartbreaks, get your ticket for my special stand-up comedy happening on the 7th of June. Iko mtickets.com, link iko hapo chini. Come hear my greatest heartbreak story. Nilitandikwa na heartbreak, bonge la heartbreak. So come through, I'm gonna be talking about mi si mzae, si ndio? Si mi, but ilikuwa kitambo.
Oh, hiyo ilikuwa kitambo.
Ilikuwa si sahi.
Sasa hiyo ndio ukivunja ndio sasa tutaanza tutashindwa rada yako ni gani?
Yeah, sawa. All right. So get your ticket from mtickets.com so you don't miss to be there on the 7th of June to enjoy my mistakes.
Kabisa.
Aya, sikabudo ambia wase waanze kuweka chakula standby. Mwambie tuko karibu. Ishakuja karibu. Waambie walete dishi, walimbia walete dishi ianze kuwa standby hapo karibu.
Akabudame nice mbaya.
Speaking of chakula, donkey meat imepatikana Mwea.
Jo.
Nakwambia kumelipuka Mwea. Wanasema, oh, mnapea punda.
Lakini sasa nyama ya punda inashikiwa nini exactly?
Si ni nyama ya punda.
Sasa inashikiwa nini? Kwa nini mihadarati? Kwa nini nyama ya punda tena kwa nini nini? Inaharibu nini? Ni nini ina cause mbaya kwa society ama ni wapi ni kitu gani negative nyama ya punda inafanya?
Kwani mzee ajui, hawezi elewa, hawezi elewa.
Kwa punda iko nyama ya punda iko na shida gani?
Haufai kula nyama ya punda?
Eh?
Eh.
Kwa nini si ni nyama?
What do you mean ni nyama?
Watu unajua wanajifanyanga sana, wanawekanga hapa double standards na wanakula nyama huku nyama zingine mbovu mbovu sana.
Eh.
Eh.
Gani?
Nyama mtaani.
Eh.
Mtaani watu wanakula hadi wagido.
Wagidoni?
Dogi.
Oh.
Watu ukienda hivi kwa kabuchari hivi uone kabuchari yakana inzi inzi yakana inzi mingi.
Eh.
Hiyo si beef unakula ama mbuzi. Hiyo ni wagido hiyo unadishi.
Nyama ya dogi haina.
Unaniambia nyama zenye zinawekwa kwa sambusa za nyama.
Eh. Eh.
Mimi nakwambia tulienda hivi tukanunua sambusa 100.
Eh.
Tukazitoanisha zote tukamwaga hiyo nyama mahali pamoja. Hiyo nyama ungeendea butchery ni nyama ya so 3.
Na
Ungeenda ubai nyama legit ya hiyo sambusa. Na ni sambusa za so.
eh.
Hiyo nyama ilikuwa na nini? Na nyama ya karibu so 3. Alafu niambia ati ni nyama mzuri.
Eh.
Nyama watu wanakula every day nyama mbovu. Watu wanakula hadi wadhi.
Wadhizi ni watu.
Si ndio?
Wanakula watu aje?
Ai, wewe si utembee.
Eh. Wewe unakula nyama ya watu?
Mimi hakuna yenye sijakula. Mimi sidhani kuna yenye sijauma man.
Mm.
So nyama ya punda watu wa Mwea wa relax.
Watu wa relax. Sasa hiyo nyama yote sasa wana expect iende wapi?
Hiyo kwanza watu wa Kikopey wamezoea hizo nyama za punda.
Si ndio?
Tumezikula hapo Kikopey na zina slapingi.
Si huko kuna nini? Mimi nakwambia unaona as long as area yenye unaishi haina kichinjio karibu, usiseme unakulanga nyama. Ati nyama mzuri, ati ni nyama ati legit.
Kwani hizi zinachinjiwa wapi?
Hiyo ni uongo. Kama area yenu iko na kichinjio, wewe unaweza kuwa mnakula nyama legit.
So kichinjio ndio
Slaughterhouse.
hiyo ndio sa unit ya nyama poa.
Ndio sasa unit ya nyama mzuri, lakini sasa nyama yote ya Mwea wana expect iende wapi? Alafu sasa makarao wanaenda nayo. Wanaenda nayo na saa zingine nasema pia manjege nikaa wanaanga mongo mzuri. Juu sasa unapeleka sasa nyama ya punda wanaenda kuiweka hapo kwa stenje.
Kwa news.
Waenda waiweke kwa stenje.
No, inaekanga kwa stenje lakini tena kuna mahali inapotea kwa stenje.
Asi ndio. Hii inarudi tu kwa ecosystem.
Inarudi tu kwa ecosystem.
Na si wangekuanga wana nini venye wakishikanga magunga wanazichomanga.
Gunga nini tena?
Wakishikanga marijuana. Venye wanaichomanga hii haiwezi ichoma pia.
Nilikuwa nangoja ukule ndizi vibaya.
Oh. I mean, na mimi sijafika level ya diaper man bado
Ah! Wewe. Okay. Haya. Kuna huyu MP alidedi, alishutiwa.
Yeah man.
Kuna video niliona mse fulani akaongea story yake. Hebu check out this video.
Ya mwaka jana.
Nataka kuambia Mungu aweke roho yake mahali atapenda. Mungu aweke tu roho mahali atapenda. Kama ni peponi, peponi. Kama ni jehanamu, fine. Because this man was not a good man. And God should know as he receives him up there, he's receiving a very bad man. Term ya kwanza, Charles Ong'ondo Were slaughtered people in Kasipul Kabondo for him to be the MP term ya kwanza. Juzi second term, he threatened the aspirants wote wa ODM mpaka wakaacha kusimama, akakuja ODM akachukua ticket. Just hii election ya juzi ya chama hii kidogo tu tulikuwa na guarana juzi hapa. Kuna kijana amezikwa, anakuwa na mkono. Kwanza wameua yeye wakakata mkono. Kwa mambo ya chama tu. Hata sisi tuguruguarana hapa lakini hatukukatana mkono. So this is a man who was to die some time back. Eh? Hata God ame postpone his death. Eh? Because he has died after killing so many people. So I don't know what God was waiting for. This God sometimes is also not fair. Eh? Anawacha mtu anaua watu wengi, wamama wanalia, alafu ndiye anaua yeye baadaye. Alafu tena anafanya the guy dies in a very nice place. Karibu na mochari tatu, pande hii Kenyatta, hii City, Nairobi, hii inaitwa man, that's not fair. God hapo no. Hata yeye he was to be cut into pieces vile alikata vijana huko. The young man ameongea hapa. This guy alikata vijana term 1, amekata vijana term 2. I don't know why somebody's anaona why are you shedding tears here for somebody who was very bad. Now mama juzi wame celebrate ama mko clips. Women celebrated in the market hapo Kasipul Kabondo, thanking God. Hata wanataka huyu mwenye alishoot yeye aende huko wamfanyie sherehe. Eh? Mwache mchezo bwana. He who lives by the sword will perish by the sword.
Were mimi nimemfuatilia sana kwa internet.
What do you think about that?
Mimi nani huyo mwenye anasema hivyo ndio inafaa ikue. Ikifika siku ya eulogy tuambiane vitu venye ziko.
Ukweli semwe.
Ukweli isemwe.
Ehe.
Hakuna kijana ameenda kuiba na huku Jogoo Road akapigwa risasi akashandwa, mnaenda kuandika ati alikufa after a short illness. Mnadhani watu wa Mushadha ati ni mafala.
Si short illness, unajua ukishandwa.
Oh, ama hiyo wound umepata hiyo ndio. Oh, hiyo A small wound sasa ndio ikakupatia short illness.
A small wound. Illness,
Oh, lakini wazee tuambianange ukweli.
Wewe ukienda kwa matango utasema ukweli?
Mimi nasema ukweli.
Ah. Hawezi hata sugarcoat ka kitu, oh alipendwa na wengi.
Alipendwa na wengi ati sijui ati
Mtu kama mimi ni kidedi was celibate.
Ati niseme ati Obinna ati alikuwa celibate. Saa ngapi?
Hakuwa anasikia story ama
Ai, wapi? Naambia wapange line kwanza wapigwe picha. Naambia wote wenye walikuwa wanaita Obinna nini wakam.
Kartelo.
Wewe tupige mboto. Yote unaambia na ukweli, kwani utafanyiwa nini na usha Z?
Oh. Yeah, okay.
Ati unakuja kuwasema hapo ati oh jamaa ati sijui kama jamaa kumaliza shule ali drop out, semeni alifika form 2 akaenda Nairobi kutafuta kazi. Unaona? Akamwenda akatafute
Matanga, because people are already heartbroken, normally the reason why people lie ni ku comfort the bereaved.
No. Mimi naamini hapana.
Mwenda zake amewacha familia wakiwa hoe hahe.
Hizo zinakuwa mahuzuni.
Alikuwa amependwa.
Yes, kuna huzuni, ndio kuna huzuni, lakini pia watu waambiane ukweli juu sasa truth will set you free. Unaona?
Utaki maskini akuwa alikuwa amependwa.
Tusiachiange tu mababy mama ati ndio wanakuja kusema truth hiyo siku. Unaona? Unajua mababy mama tu ndio watu wamekuwa wakispeak truth hizi siku za maburial peke yake.
True.
Hao ndio wamekuwa wakikam tu.
Ameniwacha na watoto watatu.
Sasa si hao peke yake, hadi father akiwa pale mbele mwenye anasoma eulogy. Sema ukweli.
Sasa father hana copy, anasoma kitu amepewa.
Mwenye anaandika hiyo kitu aandike ikiwa na ukweli. Unajua kwa nini? Kwa hii dunia ukisha z, the only thing unaweza achia watu isipokuwa urithi, kitu kingine unaweza achia watu ni lesson.
True, true.
Unaona? Sasa after hiyo tu ndio tunaweza achia watu. So hata tupatiwe story yako ya ukweli ndio tujue lesson ni gani. Unaona? Kuna mtoto atasikia hapo asikie huyu jango aliacha kidato form 2 akaenda hivi akaenda hivi akaenda hivi ndio maana akaenda hivi.
Okay. Yeah.
Tutaavoid hiyo route, unaona?
Okay.
So hata watu waambianange ukweli.
All right. And finally there's a gentleman who discovered Patane?
Na pia tupatianange Tupatianange space ya mtu mwenye alikuwa na kitu alikuwa na kitu angetaka kusema, aongee tu imtoke, unaona? Kuna mtu anaweza baki na mavitu ndani ya roho juu marehemu ameenda labda hata na labda aliachanga amemgongea, unaona?
Kwa matanga.
Acha akuja ajibonge aseme marehemu alinigongea lakini mimi nimemsamehe, si ndio? Watu wasibaki na malawama.
Finally, there's a man that just discovered that watoto wake sio wake. Bro, ilikuwa noma. Hebu check out this video.
A few years ago, my oldest daughter had to take a DNA test for school just to figure out ancestry. During the DNA test, she came to me very, very sad because apparently me and her were not related. I was like, huh? When she told me this, I had to keep a straight face because the immediate shock was just wild. Then I decided to go with her to get a paternity test done. When we got the paternity test done, it was also concluded that I was not her father. At this point, I was shocked. I've had 4 kids with my wife, and she was the oldest, and I needed to see how far this rabbit hole went. I told her to not let her mother know that we know this information, and then I went to my next oldest child. Not mine. I went to the one below that. Not mine. And then I decided to stop there because the youngest child is so young that this may directly affect them, and they don't really understand what's going on anyway. So I didn't even want to go into that rabbit hole, but when I got the information, I immediately was like, let me go talk to my wife about this. So, like always, she didn't take responsibility or any type of accountability, and she said, how are you going to believe your wife over these tests? I was like, are you serious? Are you like, for real, for real? Like, is this really where you're going to go with this? Then she starts crying profusely and saying it was only one time. I didn't mean to do it. And I was like, it was only one time. Hey. And then I showed her that each one of the children aren't mine, with the exception of the youngest, as so I think. That's when it dawned on me that it was one time, multiple times. And then when we looked, each one of the children had different baby fathers, and somehow that made it even worse because it wasn't just one person you was cheating on me with. This is a habitual thing with multiple different people that you probably don't know about. And I'm taking care of their kids. They're my kids. They're my kids. I've raised each and every one of them from a super young age, and they stood by me through this whole situation. But to think that she's not who she said she was, because up until that situation, I thought we had a great marriage. I thought we had a great life. I thought everything was going good. I thought that we were building together and already have built together. She is a stay-at-home mom that works on things that she wants to do. She takes care of the kids. She cooks, she cleans. She does everything that's needed inside of the relationship with me. Yet she didn't tell me that she wanted to go outside of the marriage. She didn't tell me that she wanted to do anything. Anyway, after finding out the information and getting her side of the story, I let her know I would need a couple of space. So I had rented a hotel for a couple of days, and I stayed in it. I stayed away, and it was all right. It was good, but I really missed my kids and I wanted to see them. So after a couple of days, I was back inside of the house, but I'm not even gonna lie. I didn't say anything to my wife. I didn't speak to her. She would try to talk to me and I would look away. I would take care of the kids. I would grab the kids, take them to the mall, do different things with them. And everything was just, I was just trying to figure things out. I was just trying to see how I could make our relationship work or see if I need to separate and just take the kids myself. Like, I didn't know what to do if I had any like legal rights to these individuals. Yeah, my name's on the birth certificate, but I'm not biologically theirs. I just wanted to figure things out, but I didn't even get that chance because 6 days ago she decided, other than taking any type of responsibility, to have a hangout session with the chandelier. And I'm so happy I have my kids because I just don't know what I would like. It's just baffling to me because the whole time, even with evidence, she just kept denying and denying and denying and denying. And I don't know if I did something wrong. I don't know if I was never supposed to know in the first place. I don't know what's going to happen, but I know I didn't want this to happen. I didn't want to not have my kids not to have their mother.
Yeah.
We.
So after raising children, doing whatever, bro, ni heartbreaking.
Lakini hata huyo amejua mapema. Imagine sasa ukienda sasa angegojea baadaye ndio akuje kujua ati hawa wajukuu si wake. Ajue
Wajukuu. Wajukuu anaingililia wapi?
Si sasa watoto wenye si wake wangezaa watoto, afikirie ni wajukuu wake, wenye si wajukuu wake.
Wenye bado si wake. Oh.
Sasa angekuja kujua sasa huko mbele. Unaona, Eribo amejua jua mapema man.
Okay. Ai, wewe unaweza do?
Mimi hata sijui, lakini mimi naweza tu ondokea tu. Mimi naweza tu safisha tu niende mapema mapema kwanza nikatafute sasa wangu.
Ai.
Huyu mori unajua unasikia wa kwanza ta. Akadhani labda ni huyo tu wa kwanza, wa pili ta, wa tatu ta, hadi wa nne ameogopa sasa kuangalia.
Ametense ako lakini noma.
Na mamade alimwambia ati ilikuwa kitu ya mara moja. Kwani huyo na yeye alikuwa na masuper powers. Anatupa hivi ni nini? Anatupa hivi mbegu mara moja lakini inaenda ama kuna yenye ilienda ikakaa mahali hadi inagojea, hadi ina chill.
Pa pa pa. Ikahang kwa ovary tu mahali.
Ikahang tu hivi ikagojea nini?
Tungoje mtu ya grogoro alafu tu fertilize.
Alafu tena tuingie tena. Ai, ni noma lakini man.
Hey, me, I personally, I don't know. I've had this conversation with my kids because dad sasa tukidiscover nyinyi si watoto wangu mtafanya. Tumekuwa nazo. Go on my kids channel, The Obinnas, utaipata hapo.
Ai, walai.
Bana, imagine wale mamorio bana sasa nipate si wangu. Guy.
Ai, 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 ni noma sana man.
Unajua ukipata mtoto si wako kama mja bond ni sawa. But mkisha bond mpaka mmegrow mpaka mmezoeana. Sasa hapo inakuwa ni tricky.
Ni ngori sana juu sana.
So do you keep being in the child's life ama do you bail?
Juu yeye sasa ni mori wa, yeye ana makosa yoyote.
Ana makosa yoyote. But tena kumbuka tena si wako.
Si wako, na unajua sasa mtu anakuwa amebeba pia anakuwa amebeba, kwanza kabla yake yako.
Na budake yako.
Mi naweza wa drop huko. Nawapeleka huko kwa mzai wao hiyo hiyo siku mimi wasiniletee mimi. Ai, mi siwezi kaa. Mi hata kama nakupendaje. Ai, hapana.
Kartelo, innocent children.
Si wako na kwao, si wako na baba yao. Hey, si wako na mzai wao. Sasa mi si mzai wao.
Yeah.
Ai, naambia tu wenyewe hadi nyinyi mmecheki tu walai, hadi nyinyi mmecheki pia nimefanywa mbaya.
Serious Kartelo.
Naambia tu mimi pia wenyewe nimefanywa mbaya. Nilikuwa nashindwa ndevu zimetoka wapi kwa familia yangu, lakini mwishowe I have come to discover.
Hey.
Endeni tu.
Let us know what you think on the comment section below. Wewe utafanyaje? Urealize hawa watoto si wako. And speaking of,
Wacha tuseme tu kutoka saa hii. Usianza mtu asisemange ati wale watoto ni wa unless umesha confirm. Usisemange ni wako. Wacha watoto wabaki kuwa watoto ni wa mama.
yeah, wa mama.
Hata watu wanafaa waanze kufanya. Unaona venye cycle tengine imegrow na huku Mount Kenya. Unaanza kusikia sijui mtu anaitwa John Wanjiru, sijui Julius Wangeshi. Sasa hata inafaa kuwa hivyo saa hii.
Hapo. Kwa nini?
Beba surname ya mama kwanza. In the meantime, tukisha confirm sasa wewe ni nini sasa tutakupatia sasa surname yangu.
Okay.
Unaona? Kwanza ushikiliange na ya Mokoro. Juu ni anytime unaweza jipata ni wewe ni wa Mokoro.
Sawa. Sawa Kartelo Wanjiru. There's a lot of Mothers out there. Let me talk to wamama. Umejua vizuri sana huyo mtoto sio huyo mzee, si ndio? Si umejua hata wewe umejua na mimi nimejua, si ndio? What are you doing about it? And a lot of men out there raising children that are not theirs. We buda, huyo mtoi si wako. Usikia venye? Pimisha DNA bro. Trust me.
Jo.
Ati anafanana nawe, ati mapua inakaa yako. Ha? Oh, umeruka ngori juu mapua ikai yako. Trust me, huyo mwenye afanana na wewe ndio wako.
Ngori. Sasa before DNA discovery watu walikuwa na du.
Ai. Mapua tu. Cheki mapua hivi.
Mapua.
Hizi mapua yetu. Kama ilikuwa na tabia. Ushasikia zile tabia? Hizi tabia ya hapa.
Ah, hii si tabia ya huko hii.
Ya hizi tabia sisi hatukwangi wezi. Uko zile maybe I'm the first one in the family. I'm the curse breaker.
Wewe ni nyama.
Nakwanga moto.
Hiyo story ni ngori. Si mmoja, si wawili, wanne.
Hey, lakini mama pia alikuwa na confidence. Hey.
Ama Morio labda ako na kitu alifanya mbaya huyu akaamua, huyu mkoro akaamua pia yeye atamfinya.
Ai, Kuna tu but you know it happens. Kuna wanawake wako hivyo, they just heartless like that. Wamenyamazanga tu na amejua tu vizuri. Hawa si watoi wako na ametulia. Hivyo tu. And then pia kuna wazai pia wana shoot blanks eh. So ili dema kucover a boost ego yako na amekupenda. Anakama huko Obinna na control.
Umesikia nikikwambia hapa tu hapa nao ninakwambia madem by the way make sacrifices mob sana juu ya Mamorio na Mamorio waonangi.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Yeah.
Saka hiyo si nyingine.
Yeah.
Anakaa hivi anaona yeye Morio hata aibika hata.
Yeah. Ana sacrifice for the sake of the family. Uko na watoto wa sita, none of them is yours because alisha realize kumbe ni driver wako. We, hiyo chakula kabuda ifiki. Si ulete hiyo dishi kabuda. Kabuda kuja ungoje dishi ama daba manako wapi? Pamela yuko kweli? We, watu wameweza kuleta viti. We.
Karibia karibia customer.
Wewe.
Au.
Wo lo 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 lo.
We.
Leo tumefikishwa Western.
Hizi Western baba, hii ni Kisumu.
Hii
Hii ni Kisumu.
Hata Western.
ni sasa.
Ai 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 ai.
Ai, Western unaona unga hapa.
Lake Victoria.
Koriru unaipata?
Buta.
Mbuta likasu hii.
Mbuta likasu. Mbuta likasu.
Mbuta itoshani hivi Pamela.
Kuna yenye inatoshana hata na kabuda.
Kuna mbuta inatoshana kabuda.
Ai bye. Hii ni shark.
Kweli.
Oh, hii ni shark, hii ni baby shark.
Hii ni shark.
Ai sio
Wallahi.
We?
appetite imeshuka yote.
Hebu kababu sikuja unichukulie hii nini hapa. Hebu songa karibu nirekodie hivi, rekod tu.
Wacha nioge mikono, wacha nioge mikono, wacha nioge mikono.
Hata mimi nishana.
Hebu rekodi. Umeipata? Umesonga karibu nayo. Wo, lo, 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 lo. Chukua jamaa ko ready, pan kwa huyu mtu.
Imekuja na mayai yake.
Pan hapa kwa kabuda.
No come.
Eh?
Hey!
Eh?
Nenda sana kama mimi bwana.
Eh. Oh mwana wa nyola.
Owe wanyola ingeni ini ingeni.
Uwi wa unyola kumusecha. Inengi.
Ati inengi.
Ineni hiyo. Ingeni samaki.
Inaitwa ineni.
Ingeni ng'ang'e.
Nimezanzanga ama kitambo sana.
Umenawa kweli kabuda. Simuacha hata igawike chu aliona Kartelo. Kartelo amedisplace Pamela. Aya kabuda songa huku kidogo Pamela afit. We?
Hii ni kilo ngapi?
Aya baba kuja uwagawie juu ukiwacha hivi. Kuna watu hapa naona akitoka bure. Pamela unaona safi nyoko kwa kona hata juu aseme nini.
Inengi. Shika mama.
So songa hivi kidogo. So while that is happening, here is the video of the week. Tuendelee.
Anapiga kona langoni kule Barcelona kule. Ai! Ai! Aga! Aga!
Na hizi chipo zenyu ni kubwa.
Hizi ni wedges.
Ni big hizi.
Ni nini imemchoma? Ndio hiyo.
Zinaitwa wedges.
Hii chakula inaitwaje?
Hii ni feast fish platter.
Ha?
Feast fish platter.
Feast fish.
Yes.
Kumbe ni moto bana.
Ndio ngapi?
Eh? Ni moto.
Usemi?
Ndio ngapi?
Ni moto, ni moto.
Hii ni 10 5.
Gawa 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 gawa. Haya. All right, now here is the international news with John Kemeu.
A lot of things been happening in Kenya in last week. So the father of love, Mr. Oga Obinna, was over the moon after he was given an experience of the Range Rover Vogue 2025. Do you know the cost of the Range Rover? It costs 43 million. He was given the equipment by this tycoon guy known as Money Bill. Imagine watu wako na pesa huku nje na sisi sijui pesa tuoni. I don't know. I don't know if maybe some of us we are cursed or what. I don't know what's happening. So, and just a reminder, if you're bleaching yourself, bleach everywhere. Yesterday I was in a mat and there was a beautiful lady. She was so brown. And she alitegeka kidogo, aliteguka. And I saw a bat, a bat. And in between the bat, it was so, ilikuwa nyeusi sana. It was so dark. But when you see the part of the body is so brown. Just a reminder, bleach every part of the body. Okay? Actually, so right now I have a new suit. You can see new suit and new hair. You can see my nimepigwa cut, nimepigwa cut. You cannot see, but I'm the most handsome guy in Africa right now. So, by the way, I have a new girl. Vitu mpya mpya. Actually, this is my lady. Yeah. So this is my new girl. Yeah. Wacha nimeze. We've got a new pope. Congrats to Catholic. So it's a new chapter. It's a fresh start. So what about you? What about you? I'm talking to you. Do you have the same boyfriend who always stingy? The same husband who always cheat on you? The same old socks with holes. They smell like dead. The same girlfriend who's you putting pressure on you. Yeah? Even the church moved faster than you. Uko wapi? Traore just became president, shaking hand with Russian President Putin, attending parade, making international deals. Meanwhile, you'll be in Kenya your whole life. And the only progress you have made in your life is to move from bed to the toilet. Unajaza tu choo za watu wenyewe. This guy has been collecting stamp on his passport while you're collecting dust with your slippers. Even your neighbor's dog is traveling a lot more than you. Juu ya matanga. You met a person at Ngara outside the shop. You both are competing for the socks that you both love. Mnang'ang'ania socks zenye mnyi mnapenda. Meanwhile, at the Met Gala, celebrity are showing up dressing like lamp, bedsheet, alien insect. Can you just imagine? Oh my God! Yeah? One looked like a walking carpet. Another one looked like a kitchen foil. That look, look, let look. The outfit in action.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind.
Did you see our very own Oga Obinna dressing code?
I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Check this in action.
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
The American rapper Kanye West regret having baby mamas. Yeah, well, I can relate. But I don't have one yet. But soon I will get there. I will get there. I still have spam out there. Yeah.
Kanye West regrets having children with Kim Kardashian. "That was my fault," Ye, formerly Kanye West, revealed a stunning fact about his children with Kim Kardashian in a DJ Akademiks interview. His regret over having children with her was, "That was my fault. After 2 months, I didn't want children with this guy, but God had other plans." Due to its candor and implications regarding parenting and Kardashian, this statement has garnered media attention and public controversy. Kim Kardashian and Kanye West have 4 children: North, 11, Saint, 9, Chicago, 7, and Psalm, 5. They married in 2014 and divorced in 2021. Both parties have fought over custody and parenting rights since their divorce. Kanye expresses remorse and frustration over his perceived lack of control over his children's development in the interview. West discussed his powerlessness over joint custody in the interview. He mourned losing control over his children's names and likenesses, like losing a commercial asset.
Oh my God. Oh my God. So everybody is regretting having a baby mama. It's like a rite of passage. You know, at first you are excited. And another few years, you're regretting. You're just asking yourself, I should have, chill and watch Netflix.
He was just talking about how him, the kids, he'll do anything for them. And then he said that he's gay at the end.
How am I supposed to lead y'all if I don't got my kids with me to continue what we're doing? I ain't got no motherfucking legacy. So why the f you think I'll be spazzing out? Twigs in charge of my motherfucking legacy, and I'm gay. Twigs in charge of my motherfucking legacy, and I'm gay.
And now, Kanye West is saying he's a gay. Gay! Oh my God. Mwanaume what? Oh, I don't want to mention it. Oh my gosh. I'm a gay what? Imagine you being gay for the first time. Ni kama kutolewa vajo. Hey, I don't know how it will happen. Is he going to drop a track about regretting becoming a billionaire? I'm so shocked. Imagine being gay. I cannot even imagine. I cannot even dream. But it's your life, by the way. It's your life. If you want to become a gay, Maisha ni yako. Of course, it is me, the most handsome guy, the most charming guy, John Kamau, giving you international news, reporting on Zabe on Obinna TV Studios. Mail me sign out. Lole, lole, lole.
Na kumbe ni muogo.
Ah, Kabuda. Rada. Mambo ni live. Umesema Pamela jipange.
Oh, ula.
Pamela shika fork. Unaamini mkono.
Songea hivi bro. Songea hivi kati hapo kando hivyo ndio hapo.
Unajua by the way, huko Busia kuna festival December watu wanapishananga kukula samaki hivi full na ugali. So unapewa samaki kama hii peke yako.
Okay. Ah.
Mimi nishaijaribu.
Ukamaliza?
Karibu nikufe. Inaitwangwa Isambo. So
Isambo.
inakuanga hapo kwa hiyo beach nilikuambia
Samaki na mfupa.
Nipatie hapo kasani.
hivi. So watu nitakuonyesha video, nilikuwa nimekufa na ugali ya muhogo.
Yeah. Pamela, shika.
Maana hata mfupa. Na msa alikuwa anaitwa Gorilla. Yeye alikuwa anamaliza alafu tena anachukua ya watu wengine. Hii.
Isambo. Yaani kuna competition ya kukula samaki.
Kula tu samaki. Mimi nilikuwa nimekufa. Jamaa alikuwa anachukua samaki anakoroga na supu kwa jug, anakunywa. Then anachukua ya wengine. Nilikuwa na suti siku hizi.
Haina mfupa hadi.
Haina, mfupa imebaki huko.
Mfupa pia zimenona. John Kimeu, umefika? Wacha usaviwe, ndio iko tu hapa. Wekea John Kimeu kitu akule. Kimeu kuja hivi. Kuja hivi.
Mtu aliniambia sasa nakaa Kasipul nimenona.
Ai wapi bado hujanona.
Ah, Kabuda maliza ile.
Ai kabda usipeleke hivyo keuti.
Ah, Kabuda. Ngoja watu wengine pia wapate.
Kabda unaenda keuti sana we.
Yo, Kabuda unaenda mbio sana. Slow down, man. Slow down. Slow cool down the pace for me, Kabuda.
Kabda kwa mlima na gear 5 bana.
Kabuda ameenda na gear 5. Yo. All right. So, of course, we are at Hash Grill, and this is the best place to come and be. If you want to try this amazing delicacies, you want to try something like this for your people, you and your people, Hash Grill is the only place. And their prices are amazing, very affordable. Their food is delicious.
Nini? Nini?
Today, I ate some liver and rice when I came in. It was amazing. So pass by Hash Grill. We are in Pangani. Wambie ni Obinna amekutuma. Welcome all. Thank you for watching. Comment, like, and subscribe. And of course, I'm going to see you guys on the next episode of Zabe. We out. Oh, mwana wanyola.
Ah,
Ae, wanyola.
Oh, ingeni.
wanyola.
Omuzeja. Inyeni.
Ingeni.
Munaita samaki inyeni.
Ingeni. Sasa hiyo ni Kiluya.
Oh. Oh, mwana wanyola.
Anyola. Oh, wanyola.
Ae, wanyola.
Ingeni. Weka mdoni Mluya na utaka kusema ingeni.
Ingeni. Kabuda na kwa Mluya.
Huyu ni Mluya huyu.
Ah. Ay, unaweza kuwa nakula,
Kabuda ni Mluya.
Wewe ni venye anakulanga.
anakuwa nakula hivi vyote akiwa si Mluya.
Ni tribe gani inaweza kula kasi wa Mluya?
Guys, Kabuda ni Mluya.
Eh.
I thought you were Kikuyu.
Nani mwingine anaweza ai wewe nani?
Huyu ni Mluya.
Wallahi mimi nilijua Kabuda ni Mkikuyu.
Huyu ni Mluya.
Hautoki Mwiki? Mluya mgani ako Mwiki? What happened to Kawangware? We are losing our nini. Wow, Omosh. Kabuda ni Mluya. Sijawahi jua. Okay, hebu kwanza nijue Korir wewe ni?